Huyu hapa, yaani ukisikia kazi kazi kabisa, kazi hajawahi kuniangusha hata mara moja. Yaani ukimwona tu unajua lo kazi kazi kabisa. Wanapata kumita Chidi wana anapatikana pale Kariakoo, mtaa Kongo na Nyamwezi. Ukifika tunapata kazi hapa.
Sauti yako kama ringtone,
Anauza vijora vya jumla na rejareja kwa bei nafuu tu kuanzia shilingi 11,000, vantandio 11,000, vantandio 6,000 bila mtandio.
uko jangwa
Unapata kijora safi pasipokuwa na shida yoyote kama hivi ifuatavyo. Na mwingine huyu hapa mwambangu mmoja wanapata kumwita Omitain, anapatikana vile vile Kariakoo, anafanya kazi moja mzuri sana. Anauza vijora vya jumla kwa bei nafuu tu shilingi 11,000, unajipatia kijora safi pasipokuwa na shida yoyote.
baridi na upepo
Namba zao za simu kuwapata ni 0776 no Omitain kumpata ni 0778 53 32 06, na huyu anapata kumwita Chidi Wanaman kumpata ni 0699 10 unamalizia na 55 60 55 60 52.
anapandisha
Kazi hii unaipata pasipokuwa na muda wote, pasipokuwa na kazi, pasipokuwa na shaka. E bwana, nimeikamata mashine hii hapa, haijawahi kuniangusha hata mara moja, na wala haijawahi kutokea mashine mzuri kama hii hapa. Wewe unanijua? Mwaka 2024 ndio sinema yetu mzuri ambayo kwa imetoka. 2024 mashine bado ni mma kabisa, ni mbichi kabisa kutoka kwangu mimi. Kwanza kula burudani kwanza hiyo hapo, burudika na vijora vya mtaalamu anapenda kumwita Omitain.
nipaga na
Unampata kwa namba za simu kama ambavyo kwanza kutajia, pasipokuwa na wasiwasi wowote.
hata akinuna
Sinema yetu nzuri ambayo kwa tumepata bahati ya kuitazama leo hii inapata kuita SALARI 2, ikiwa inazungumza lugha ya Hindi, inatoka kule Prabhas.
kimwona huruma liwana
Nimekuja naye tena mwamba ule ule, hajawahi kuniangusha hata mara moja.
mabasi
Yaani hii sinema unaipata kwa mtaalamu wetu mmoja, wanapata kumwita Hussein, anapatikana pale Soweto Vijibweni, msikiti wa kwa Chogo. Ukifika unaipata kazi hapa, na kule Mtoni Mtongani unaipata kwa mdau wetu mmoja, wanapata kumwita Isa. Mashine sasa inaanzia, tunapata kuona tukio moja ili hapa. Kuna watu ilikuwa kuna gari wanifukuzia na haijulikani ni kwa sababu gani wametegesha bomu, gari imelipuka. Lakini kwenye gari sisi tunapata kumuona mwanamke mmoja na bado hatujamjua ni nani. Sasa akasema shiti, maana yake amefeli. Kazi imeanza sasa mapema kabisa. Yaani kama ulishawahi kutizama sinema za Kihindi, basi hapa si ya kukosa hata mara moja. Yaani katika sinema ambazo kwa nazikubali na zinafanya kazi moja mzuri mpaka sasa, na kazi yake utaiona. Mimi unajua siongei mingi sana. Kumbuka unasikiza sauti ya mtaalamu anapata kumita DJ Sam Khan mitamboni tena, ndugu yake na Juma Khan au Chikongwe. Sasa ukapata pikipiki kakimbia. Huyo naye anamfuatia, tunakuja huku. Hajulikani kwa sababu gani. Lakini kuna watu tunaona pikipiki wanamfuatilia. Ina maana kuna kitu ambacho kwa amekifanya mimi hatukijui. Ni mwanzo tu sinema yetu inaanza hii hapa. Imekuwaje mpaka wakafukuzana? Majibu ya maswali yote ambayo kwa tunajiuliza mimi na wewe tutakwenda kupata taratibu taratibu. Ni mwanzo tu sinema yetu hapa ambapo kwa tumepata baada ya kutizama leo hii imeanza. Huyu kapinda kushoto. Uso kamfuata huko huko. Ambaye lazima kieleweke huko ambako anakwenda mimi nakuja. Na pikipiki yenyewe na mbwa zinaruka hizo. Hatari kabisa. Wakamtegea mtego kaanguka chini. Ina maana si mtu mmoja, ilikuwa kwa wingi. Huyu kapata nafasi ya kukimbia, maana lenge ilikuwa sio hivyo, ingelikuwa ni tatizo. Wakaanza kumpiga. Wakamtia kamba sasa anamburuta. Nakwambia anamburuta chini ya ardhi. Sasa najua tena ile wanamburuta. Anahitaji kung'anua lakini bado. Wamemtia kamba kweli kweli. Sasa mbele kuna pipa, kampiga nalo. Wakampiga na pipa. Huyo ambaye kwa tunamuona mbele yetu hapa ndo starring wa sinema tu mzuri ambao kwa tumepata bahati ya kuitazama leo hii. Ametumia jina la Arjun katika hii sinema. Ni mzee ambao kuwa anafanya kazi moja mzuri kweli kweli. Ukimwona sema kama ni mzee, lakini bala lake kama kijana miaka 18 mpaka 20.
जल्दी से ट्रक ला, fast.
Jikaze, jikaze, jikaze wewe.
उसको हमारा प्लान कैसे पता चल?
Mbona umechukua muda mrefu unachelewa?
Go.
Haya basi ondoka sasa. Huyu kwa Mchangia na haijulikani kwa sababu gani. Mimi naye tunajiuliza maswali lakini mpaka sasa hajapata jibu. Sasa huyu kaja analiona tukio. Kumbuka alikuwa anakimbizana kule. Haya watu wote nataka muondoke. Manake asema achie peke yake. Lakini mmoja kabakia. Anataka sasa aende zamu yake. Sasa wanakuja anataka kumaliza. Jamani mtizama kwanza. Wewe piga kibao tu. Yaani kimoja kaanguka mpaka chini na pikipiki yake. Mwanzo tu tunaanza. Utakwenda kuona mingi tu. Kachukua pistol. Sasa ukaona huyu Tanzania pige huyu. Aya, kazi sasa, kazi ya kucheza cheza. Sasa unajua tena piga huu. Yaani mpaka milio. Yaani anafanyia shindi, anapiga risasi wanazikwepa. Na anaruka balaa kweli kweli. Ina maana ni wazoefu hizi kazi. Huyu kaona hapa kukipiga risasi hawa wataona kama ibwege. Mimi kazi hizo naiweza. Na pikipiki yenyewe naiweza. Sasa kavaa helmet naye. Kama kitu kinatokea basi kijulikane huko huko. Kazi sasa imeanza, twende. Humo humo kwenye pori linafukuzana. So unajua tena ile mpaka kieleweke. Bado safara ni kubwa. Watu wanakimbizana balabala. Sasa unajua tena ile. Twende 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 bado. Wazee bike au wazee pikipiki. Na kabla anakimbia balaa kweli kweli. Na njia kama hizo uswazi ukiwapata tu kama anakuambia kia Mungu hata foleni hawakuwekei. Sio narudi nafika kamata pale nasema pana foleni. Asa naambia mtoto kama utakuwekea foleni. Akimbia hatua moja huko kule. Asa unasubiri foleni, foleni wapi? Watu kama kuwekea foleni subutu. Kazi imeanza. Wewe kapiga teke. Kashuka naye mpaka chini. Bado ndio kwanza tunaanza. Anafukuzia mwingine sasa. Na si mmoja. Bado hajawapata. Na amekutana na yule mbaya wake ambaye alikuwa anamtafuta. Kabatu wewe kamkosa wewe. Kama nipata ingekuwa tatu kamgonga mpaka chini. Wa pili amekwenda na mama mpaka sasa. Jamaa kufanya set. Yaani mchezo tutumaliza sote huyu. Wewe anakimbia na pikipiki. Huyu anaambia bado nimo. Nakwambia watu wanafukuzana balaa. Imekuwaje? Na imeanzaje mpaka watu wanafukuzana kama hivi? Ina maana kuna kitu ambacho kwa sisi kimefanyika hatujakijua. Sio bure. Tutakwenda kijua lakini msiwe na wasiwasi. Huyu bado anaye anakupita kokote. Kamkosa. Huyu kaona amenikosa eh? Sasa mwangu naye kamkosa wewe. Ina maana hapa amekosana. Na maana anakuambia shahada mara tatu. Ya tatu ikifika unajua ni haramu. Bado anafukuzana. Ajulikane mmoja mshindi nani na mshindwa nani. Kakimbia mpaka mbele. Kamtizama kwanza anapokimbia, kankatizia mbele. Kenda kapinda sasa anakuwa face to face tu. Huyu anamtizama. Na huyu anamtizama. Anavuta mafuta sasa. Rang. Na huyu naye anavuta mafuta. Sasa kila mmoja akamtishia mwenzake, sasa mnakuja. Sasa kila mmoja anamwendea mwenzake, wakaruka. Shetani kwa mbele kakutwa. Kapiga pikipiki mpaka chini. Na pikipiki yake. Ikisha jamaa kakimbia hata wasiwasi hana. Kashuja chini. Nikumalize ikulu. Sema nikumalize ikulu wewe. Kashindwa, alikuwa naema tu. Tunakuja katika msitu wa Colombia. Kuna aina ya bangi ambayo kwa inatengenezwa masuala ya chemical, masuala ya madawa ya kulevya.
Pedro,
We muda umekwisha, muda umekwisha, twende.
Cuidado.
Cuidado.
Poco rápido.
Wanatengeneza machemical ambayo kwa ni unga wa madawa ya kulevya. Na siku zote katika biashara ambazo kwa serikali wanazipinga kwa kiasi kikubwa ni moja ya madawa ya kulevya.
Na hivyo ndo ambavyo kwa anapikwa mpaka kwa joto kali. Mwisho wa siku unakuwa unga unakauka, unatoa kwenye vifuko, wanauziwa watu chini chini. Na ndo kama tunavyoona hivyo, wanatoa kwenye masanduku. Baadaye kuna kuja lori, yanasafirishwa kwa njia kama hizi hapa. Na kazi hizi siku zote huwa haziendeshwi na mtu mnyonge. Maana yake mtu ambaye kwa anatumia pesa ndefu kweli kweli na anaingiza pesa ndefu. Na anajua 100% katika hizi kazi ni watu gani wa kuwakamata ili kazi zake zipite. Na tunapata kuona kuna lori inakatiza na taratibu taratibu nafunga safari mpaka katika maeneo ya bandari. Ina maana kivote imali inaondoshwa. Na mbaya zaidi wanaosapoti imali ni askari. Yaani umeona matatizo hayo. Hizi ndio nchi zetu sasa hivi zilivyovurugwa. Na container baada hapo inachukuliwa tu ndani ya meli. Meli hapo inaanza safari mpaka mbele. Watu wanaanza kama ni container, lakini una madawa ambayo kwa yanasafirishwa. Unaweza kuona kama kitu cha kawaida.
Rapido, rapido.
Shusha, shusha, shusha. Wanatupa mpaka ndani ya maji. Baada ya hapo wakashuka hapo.
Hey.
Wakashuka katika mji wa Pondicherry. Sasa anapitisha katika sehemu husika. Yeye ndiye akafanyia service ya kuuzwa. Sasa hapa kuna spy.
Hello.
Hello?
आ रहा है।
Okay.
Madamu, mzigo umeingia katika msitu wa Colombia.
Sir, ये Colombian gang ही तमिलनाडु को बेस बना के पूरे
Anasema Colombia ni msitu ambao kuwa inasadikika kuna watu wanatengeneza biashara za haramu.
ये हमारे इन्फॉर्मर की report.
Tumepata ripoti hizi kupitia informer wetu. Alimwambia sasa mpigie mtu ambaye kwa anadili masuala ya mtandao.
गाड़ी नंबर है PYAJ 75।
Aliambiwa kuna gari ambayo kwa inasadikika ina huenda inataka kwenda kuchukua madawa. Sasa aliambiwa itafute. Na huyu ni spy, anaingia katika mtandao wa kompyuta, anaanza kuchezea.
जी 25 kilo powder आ रहा है।
Basi hamna shida, ngoja nijaribu. Maana yake anataka kuangalia, ambia basi sawa.
M4 निकाल, M4 निकाल।
Tunakuja huku sasa, kuna watu wanacheza game. Wao wamekaa kwenye game wanacheza game. Yaani game ambazo kwa wanacheza hapa ni game za watu kuuana. Yaani kuna mtu ambaye kwa yuko hapa, yeye anasema mtu fulani afe, basi ujue huyo anakwenda kuuliwa. Tunakuja upande wa pili, tunapata kuona kuna kijana anachukua elementi, anakwenda safari yake.
निकल गया। करता है कुछ।
Lakini mama anasema hataki kazi yote isipokuwa kazi hiyo tu kuendelea boda boda. Kumbe hii sehemu iko hivi. Hawa anakuja na skani hapa. Na akiskani katika nembo wanajulikana kwamba ni mtu gani ambaye kuwa anaweza kufa na ni mtu gani ambaye kuwa ni doni.
माल आ रहा है।
Na huku madawa ndo wanaingizwa kwenye gari kwa ajili ya kutaka kuondoka sasa.
family है तो इसमें डाल रहा हूँ।
Sasa informer anayaona haya. Na kama anaona haya ina maana kama ni informer asema sikiza nikwambie gari tayari imesha kutoka hapo.
गाड़ी निकल चुकी है।
Ina maana kivyovyote kama anaona ni lazima atoe ripoti kwa serikali. Tunakuja Tamil Nadu hiyo. Sasa kuna gari ambazo kwa serikali wanaisimamisha, maana shajua kuna gari ambazo kwa zina madawa ya kulevya. Sasa kuna watu ambao kwa wamepewa hii gari hawajui kwamba amewekewa madawa ya kulevya. Sasa wazee wa bike wakasikia, hawaanza kusema tukutuku. Kama kawaida yao, yani wana skani wanaambia mtu akufa ni fulani, au ulizi mara 100. Wakishaambia mtu akufa ni fulani, basi ujue ndio wanamuua huyo. Na kazi sasa ishapita. Maana yake ameskani. Kwanza kapita kwenye gari, wep. Wakaenda kapinda. Sasa narudi tena. Wakatoa mnyororo. Huyo anachungulia kavutwa. Kachukua pale gari mtume. Kazi imeanza, twende. Bado tutakwenda kuona mingi mashine hapa. Gari ikapata ajali, dereva sio katolewa. Ikajipiganisha mzinga. Hao wanataka ni madawa yao kulevya. Haangalii nani, haangalii nani. Wanauliza biashara itakwendaje? Baada ya muda tutapata kuona ajali imetokea na watu wako mahututi kweli kweli. Hao walichoamua ni kuja akafungua mzigo wao, na alipokuta mzigo wakaamua kuchukua. Na kama kaida yao, bosi, kazi imeisha.
boss, कुछ लोग कर चले गए।
Kila kitu manake imekwenda sawa.
कौन लेकर गया पता
Basi sawa, hamna shida, fanya mpango wa kusambaza.
रखो।
Mzigo huo umeingia, lazima usambazwe. Na baada hapo anatoka. Tunakuja Chennai, welcome, wanakuambia karibu katika mji wa Chennai. Baada hapo mzigo sasa unasambazwa. Lakini kwenye kusambazwa kuna mtu anapiga picha. Tena picha hasa mzigo unavyokwenda, unavyorudi haijulikani kwa sababu gani. Lakini kila sehemu ambayo kwa yani yupo na mzigo unafika, yeye anapiga picha. Huenda ikawa yule informer wa serikali. Ina maana matukio alikuwa anafanya. Huyo anapiga picha kwa kila kitu ambacho kwa anakifanya. Na hii ndio sehemu ambayo kuwa madawa kulevya yanatengenezwa na ndio ikawa anagawiwa.
Ina maana anagawiwa na kwa kilogramu ngapi ifike katika jamii na madoni ambayo kwa anaendesha hizi biashara. Sasa huyu kuna siku moja akaja kumpa huyu bidhaa, ndio kama hivi ambavyo tunaziona.
भर घूम के तो बिल्कुल
Mama anateta, anaambia wewe kila siku tu ni mtu wa kwenda boda boda.
का
Kumbe mwanae anatumia madawa kulevya. Akirudi hapo anaanza kuruhusu madawa kulevya, akili na paralyze, wanakuambia nyoa system zinakaa sawa. Zinakaa sawa lakini ndio mwanzo wa kuharibiwa. Haya, siku ya pili yake tena hii hapa. Kama kaida yao, wanakuja hapa na skani, wanatoa picha mtu gani ambaye kwa anataka kwenda kuuawa. Manake anataka kupotezewa maisha. Sasa wazee wanasubiri oda, amekaa hapa. Wanasubiri bosi tu ape nafasi ya kwenda kumuua mtu.
चलो।
Muda sasa umefika. Muda kwenda kummaliza mtu. So unajua tena message imefika. Sasa usiku huo tunaona gari inakwenda. Mdogo mdogo. Wazee wa pikipiki wamepita mbele. Ukiona wamepita mbele unajua ni hatari.
पागल है क्या?
Mbona mmekuja kambe ya gari nye? Pisheni mimi pite nyie washenzi.
दिखाई नहीं देता है।
Sasa akatoa visu wanapita boda boda. Mchezo kamchinja. Kila anayepita na kisu. Yaani kupona kwenyewe inakuwa ni vigumu. Mzee yuko na familia yake lakini ndio kilichomkuta ndio kama hicho hapo. Watu walisema tu baba, lakini ndio wamefanya kitu cha mauaji. Wao wanaugua kisha anatembea. Siku ambayo kwa inafuata tena siku ya tatu. Kama kaida yao, wanakuja na skani. Wakishaskani hapo sasa wanatoa mtu ambaye kwa anataka kuuliwa. Na ndio hivyo ambavyo kwa anafanya. Tunakuja Chennai. Wanafanya fujo. Na sasa sifa yao moja, yani nakwambia anafanya kama uhuni. Yaani alowatengeneza ligenge, nakwambia amepata uhuni kweli kweli. Wanachezea pikipiki hatari.
चाहिए ना अभी।
Sasa kuna fundi hapa. Hizi pikipiki kwa kila ambapo kwa anafanya matukio anazibadilisha.
Daddy बाहर से
Sasa leo ameingia mtaani. Wakaanza kuchinja. Kwep. Yaani wao wanachukua tu ulicho nacho. Haangalii umekaa vipi.
Mummy जी आ रही हूँ बस। कितनी
Wewe bosi gani wewe? Kapokonywa simu. Huyu naye kavuliwa mkufu. Mkufu wa cheni wa samani, ule mkufu wa ndoa. Huyu katula kwenye bajaji. Huyu naye kasukumu. Wewe niache. Somangal ndio ambao kwa hawa jamaa baada ya kumaliza matukio anakwenda. Sasa akifika hapa angalia kitu ambacho kwa anakifanya. Kumbe pikipiki wanakuja na situpa ndani ya maji. Ina maana tunagundua kitu kingine ambacho kilikuwa kimejificha. Kumbe akishafanya matukio, zile pikipiki zinakwenda zinatupwa, maana wanakwenda kuzitupa ndani ya maji. Wanapoteza ushahidi kwa hata serikali ikiwatafuta ijulikane kwamba ametumia pikipiki gani na barabarani wameonekana kwa namba gani, inakuwa ni vigumu. Angalia matatizo ambayo kwa ameyasababisha. Yaani hawa ni wazee wetu kabisa, lakini matokeo yake ndio kama hivyo. Wengine wana watoto wachanga, mama kapigwa kafa hapo hapo, mtoto analia mchanga maskini. Yanaumiza kweli kweli vijana jinsi ambavyo kwa anaharibika. Hii sinema inafundisha kweli kweli, angalia kwa kujifunza. Mama anakuja anamkuta mtoto wake hajulikani kama anaumwa, yani amekaa ovyo ovyo, ni madawa ya kulevya sehemu zote. Angalia jinsi ambavyo kwa vijana ameharibika. Ukiona amekaa sehemu wawili wawili, ujue ni matatizo. Haijalishi sehemu gani, popote madawa ya kulevya yanavutwa. Wanafunzi shuleni ndio kama hivyo tunavyoona, uwezo wanasoma kwenye magari, sigara, geti, nini zote hizo watu wanatumia.
हत्या, लूट, Snatching
Matatizo hayawezi kuisha. Taarifa habari inayotangazwa katika leo News PT wanasema kwamba watu wamekuja kamishna wakinungunikia kwamba mauaji yanazidi kufanyika.
Chennai के कारण commissioner की गाड़ी का अपना आक्रोश जताया।
Wanasema wanataka kumuona kamishna anatoa jibu gani, maana mauaji kwa hakika yanazidi kuendelea.
चुका है।
Kamishna huko ndani anasikia kilio, watu jinsi ambavyo kwa wanalalamika.
Chennai Murder
Anasema Chennai ni nchi moja kubwa sana na kila sehemu ina mzunguko wa watu na biashara zao.
रही है। शहर यहाँ हर इंसान का अपना एक अच्छी पढ़ाई,
Lakini sasa kila sehemu ambayo kuwa inazungukwa na watu, kwenye matreni, kwenye magari, sehemu mbalimbali za biashara ambazo kuwa zinatendeka, sehemu zote hizo watu wanatumia nafasi kupitisha madawa kulevya.
अपना घर, शादी, इन सपनों को पूरा मेहनत करता, पानी फेर देते हैं।
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana jeshi la polisi kukamata sehemu ambayo kuwa ni husika.
इन criminal Police का काम है
Inatupa tabu sana sasa kama sisi polisi, lakini tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini tuondoe tatizo.
sir समझ बात को समझ। मुझे एक super cop चाहिए।
Lakini imani iko siku atatokea mtu ambaye kuwa ana uwezo wa kulishughulikia hili swala.
cop नहीं, वो कहाँ है?
Haya, tunakuja Mumbai sasa. Tunakuja Madurai. Sio Mumbai, Madurai. Leo kuna sherehe zinaendelea hapa. Watu wana sherehe zao, sio unajua tena.
Boss के कहने पर भी नहीं सुना।
ऑनलाइन में नीलामी थी, इसलिए कंट्रोल नहीं कर पाए।
खत्म कर देते हैं।
आज चैत्र के मेले का पहला दिन है। 12वें दिन भगवान को नहलाने से पहले इसको खत्म कर देना, ये बॉस की इच्छा है।
Vipi? Usiwaze nitakutafuta. Kuwa na amani kabisa. Sasa huyu ni afisa wa polisi.
हम सब साथ।
Ilikuwa yuko hapa, kuna sherehe leo.
जिसे मारने की वो राजा रमन
Amekwenda kumwambia kwamba bosi wake anataka kwenda kushirikiana na familia kidogo. Bosi kampa likizo, kaambia twende, hamna shida, maana ilikuwa ni sherehe takatifu huko India. Na kipindi kama hichi nakwambia kikifika, watu wanakuwa na furaha kweli kweli. Yaani kama vile sikukuu. Angalia jinsi ambavyo watu wamefora.
की ओर हाथ जोड़ो।
Sasa sehemu kama hizi na watu majambazi, watu ambao wanauza madawa ndio sehemu ambazo kwa wanazitaka.
Container yard तक जा रहा हूँ।
Unaona mwanangu? Anamuonesha mwanawe. Lakini baada ya muda tunamuona mzee kaingia ndani ya gari hafla tu. Maana yake ilikuwa anamzugazuga mtoto. Na sherehe zinazidi kuendelea, watu wanazidi kufanya mambo yao. Baada hapo gari imekuja katika godoni moja ambalo kwa kuna ujenzi ilikuwa unaendelea. Sasa katika godoni bwana kuna biashara inafanyika. Maana yake kuna madoni ambayo kwa amefika isehemu na amekamata mapanga balaa. Watu huko wanasherehekea huku kazi inaendelea. Mjomba kawaona. Kaona leo balaa hili. Toka ndani ya gari wewe mshenzi. Watu twende twende. Mlango ukafunguliwa. Wanajulia nani ambaye kwa anatoka. Kuna mtu anatoka. Mimi na hatujamjua. Ni nani? Simlemle. Wataka kumjua ni nani huyo ambaye kwa ametoka ndani ya gari? Wakaja kamuona. Yes. Mwamba huyo hajawahi kunyangusha hata mara moja. Yaani ukimwona tuna zile kazi tunayo. Faza mimi napenda kumuita.
बंद करो।
Aambia sikiza polisi, funga mlango huyo asijue mtu yote kama unadai na polisi. Maana anataka kufanya kitu kimya kimya. Yaani sinema jamaa kikanyaga tu. Basi mimi najua kazi kazi kabisa. Tuende sasa malize, unasubiri nini? Kashuka ndani ya gari. Na sehemu za maji maji hizi wanakuambia nyuma mteremko tu. Wataka kumaliza mtu wenyewe ni doni. Manake hafai kabisa. We! Kazi imeanza, twende twende. Mapema kabisa. Ndio kwanza tunaanza. Twende twende tukamalize wewe. Imekuwaje na ametumwa na nani? Mimi na tunajiuliza maswali na maana kuna biashara ambayo kwa wanaifanya hawa, serikali biashara haitaki. Maana ni biashara haramu. Sasa kuna mtu ambaye kwa amekuja amesaidia. Na mtu naye anasema ni polisi. Na ndio ambaye kwa kama nilivyokuambia ndio standing wa sinema yetu mzuri. Mimi napenda kumuita Faza. Yaani ukimwona tu kama kijana miaka 18, mziki wake balaa. Hawa ameatimba. Watu kama wanastahili adhabu kama hii hapa. Wewe unasambaza madawa mtaani. Unajua na shirika gani familia inapata uchungu kiasi gani? Wanataka kumchinja lakini tunywe doni. Hafai, wewe unakwenda wapi? Rudi kwanza. Kamtupa chini. Unakimbia, umeambiwa ukimbie. Kaleta panga mkosa. Ambia wewe mshenzi, alafu wewe unatumikisha madawa kulevya wewe. Nisamee, nisamee mzee. Kamata mkono. Wewe unakuja utakumaliza. Kampiga mabapa ndu. Mzee niachie, mzee nisamee. Mzee sirudi tena, ndo unaofanya hivi. Wewe mtu mzima unafanya vitu vya ovyo, unafanya biashara za haramu. Baadaye matokeo hapo polisi wazikamata biashara na hawa ni majizi.
नाम?
Naam.
Lalu sir. कितना पढ़ा लिखा है?
Kwa nini ukafanya biashara za haramu?
नहीं पढ़े sir.
Kwa kutafuta pesa? Ambia mzee mimi sirejei tena.
आपके पिताजी आपको
Sasa unaweza kuniambia na nani ambaye kwa amekutuma kuifanya kazi hii?
के आगे नहीं पढ़ना?
Mzee,
5वीं में पढ़ते वक्त मेरे पिताजी पढ़ के ACP बना के नहीं।
tuambie, maana sio kawaida. Watu kama nyinyi kufanya biashara kama hizi, na maana sisi adhabu yetu tunakata mkono. Mzee usiseme hivyo.
अब दोष गरीबी को मत दे कि तू बस गरीबों की मैं
Hatuna huruma na watu kama nyinyi. Tukiwakamata sisi jeshi la polisi tunakata mkono.
मारने गया था।
Mzee ambia usinikate mzee. Hamna mkate wewe. Ukamkata. Asubuhi mapema gazeti limeandika polisi imekamata wahalifu, wamekata mikono wote.
साल से पकड़ नहीं पाए, इसने 10 दिन में
Ambia sikwambia wewe anaweza kutaribia mipango yetu hiyo. Mimi naweza kuwa na wasiwasi naye mapema huyu.
इसके लिए
मदुरई के आसपास जो भी मर्डर्स हो रहे हैं उनकी planning
Unajua mpaka sasa plani zenu sizielewi.
Mobile seize करो।
हम
Mauaji yanazidi kuendelea na vifo vinazidi kuongezeka.
बेचे तो इस तरह हम उनके कॉल्स को मारने वाला है।
Ambia mzee, kazi naomba unipatie mimi. Manake na 100% mimi kazi ni dumu. Anaiomba kazi ya wahalifu apewe yeye. Anasema kwamba hii kazi inaweza kuidumu. Sasa anapiga story, anamzungumzia huyu. Anasema anaweza kuharibia kazi yao.
Sir इन लोगों का कर देना चाहिए था।
Kivipi?
हमें जान लेने का हक नहीं है जाहिर।
Anasema nimekamata kazi kwa sababu yake.
कर रहे हैं। अक्यूज की फैमिली को बुला,
Manake anasema imejaribu kuikamata, yani kuifanya kazi.
गलत लोगों,
Lakini familia wale ambao kwa wamekamatwa, wazee walikuja na kushukuru sana.
माफ कर दी।
मैं तो समझाना चाहता।
Maana ilikuwa watoto washashinda, washafanya suguru na ni waume zao, sio kwamba ni watoto, ni waume zao.
ठीक है,
Na alimpatia pesa.
वो यहाँ नहीं कर पाएगा।
Kabe pesa itakusaidia.
परिवार की देखभाल करना, मत रहना।
Kamtoe zamana mume wako, muendelee kuishi tena nyumbani pasipokuwa na shida yote.
ये लो, ये किताब पढ़ के सुनाओ ताकि वो ठीक होने के बाद मुझसे।
Walishukuru kwa sababu hawa ni wake zao. Wanawake lakini hawajui thamani ya wake zao. Tena na watoto wanakwenda kufanya biashara ambazo kwa hazieleweki.
sir
जाहिर, अगर इसे अंदर डाल देंगे तो जमानत के लिए पैसा चाहिए होगा।
Anasema nimewapa ile pesa kwa sababu wakatoe zamana ili wapate kusaidia familia zao.
15,000 चोरी करेगा।
Maana kitu ambacho kwa amekifanya ni majizi hawa na
उचक्के को
वही
anahitaji adhabu kama hii hapa.
हाथ ठीक होने के बाद
Ameandia nimefanya vile kwa sababu yangu.
और हम उन्हें ढूंढते
Maana najua bila shaka hawana pesa hawana kutoa zamana.
फंसना है।
Ila usiwe na wasiwasi, bado nakuamini. Walipata muda sasa kwenda kuona familia zao baada ya mishi kuendelea. Na jamaa kazi ya kutafuta wahalifu ameichukua yeye.
भाभी जरा।
माँ के चेहरे पर चमक दिख रही है ना, फेशियल जो किया।
क्यों?
Yuko hapa anacheka na mama yao na huku anafurahi naye.
क्या कहाँ है माँ? भोग लगाने का टाइम हो गया है।
Tunakuja kwa wazee wa mama.
दादा एक बार अपने भाई से मिला दो।
Tata, kamwombe babako pesa, kakako pesa ikimeza tukanywe pombe.
तेरा भाई है नहीं, सिर्फ शराब पीता रहता है।
Ambia basi ngoja tukamwombe. Sasa amekuja.
भाई,
Kaka,
my friend.
huyu ni rafiki yangu.
चल सब चिरको चिवा।
Habari zako mzee? Nakufurahi kukutana na we. Mzee, sasa fanya mpango wa pesa kaka. Lete tu hapa, imeisha hiyo. Mama baadaye. Huyu ni kakake mkubwa lakini unaambiwa analewa balaa.
वैसे ही वो है, तुम उसे और
Yaani akunywa pembwe. Anasema mmempa pesa. Huyu patuka yake pesa zote ambazo kwa anampa anakwenda kulewea.
लगता है छोटी कंपनी थी,
भैया वो ना
Ambia hamna shida lakini anahitaji kampani.
के लिए बोल रहे थे।
Taratibu taratibu anaweza kutoka katika ulevi na kwenda katika masuala ambayo kwa anaeleweka.
मिलेगी ही नहीं। Family को संभालेगा।
जाने दे माँ।
आग क्यों लगा?
ए आशु, जब तक तेरी पसंद की नौकरी नहीं मिल जाती तो कोशिश कर, तब तक मैं संभालता हूँ। अब तो ठीक है ना माँ?
Kama kawaida.
दादा और अपने भाई से
Naza. Ikimeza tena hii kamwambia kaka yako atupe pesa tukanywe tena.
रहेगा।
Pesa anazo. Ambia usiwe na wasiwasi. Tupisheni.
भाई, Meet my friend.
Washalewa kaka. Fanya mpango tena pesa, huyu ni rafiki yangu.
आमची
Kumbe wakapewa tena pesa.
कुछ
Basi hamna shida, usiongee sana. Yaani wakipewa pesa anakwenda kulewa tu.
you
Hawana kazi nyingine yote ambayo kwa anaifanya.
water का इंतजाम हो गया।
Tuondoke.
दादा और अपने भाई
Kaka brother. Ikimeza tena kaambia kaka atupe pesa tukalewe. Basi sasa hamna shida. Mara tatu hiyo. Kaka. Fanya mpango wa pesa tukalewe.
And
So unajua tena fanya mpango tu hata kidogo.
Shiva
Sasa anachizama amelewa tilalila. Anachizama.
okay,
So unajua ambia mzee fanya mpango huo. So wanatoa pesa tena. Wamelewa mpaka wameanguka chini. Wamepoteza mpaka fahamu. Jamaa amelala tilalila. Anakuja anashituka anashangaa huko ndani. Amelewa vibaya. Anakwenda familia yote inamtizama yeye.
जीजा जी, 2 दिन और रुक जाते तो अच्छा होता।
नहीं, चेन्नई तो आज ही जाना पड़ेगा मुझे।
सॉरी भाई, कल मुझसे गलती हो गई।
Samahani kaka. Sasa hivi nimeamua kuacha mambo yote. Kwa sababu gani?
आज मेरा दोस्त चिरकुट चिवा
Nimeamua kubadilisha mfumo wangu wa maisha. Sasa hivi nimeamua kuwa shehe.
से मिलवाना।
Maana yake kuwa panditi. Hao akacheka. Maana anasema ameamua kubadilisha mpango wake, ataka panditi. Walicheka maana vitu kama hivi hapo siongea. Lakini mama anakuwa na huzuni.
माँ और छोटे बेटे को नौकरी मिल
Mwanae hali ambayo kwa anapitia. Anasema najua mnamcheka mwanangu katika hali ambayo kwa anapitia.
माँ करूंगी
क्या कह रही हो माँ?
Kwa nini mama kasema hivyo?
रहा है
तो और मैं कर ही क्या सकती हूँ?
Nyie hamjui mimi ambaye kwa ndo mimi ndio ambaye kwa ananiumiza yani.
देखा नहीं चाहता।
Hakika mwanangu usipende akiwa na hali kama hii, na hususan mke wake ndo anazidi kuumia. Maana ni baba ambaye kwa anategemewa.
आप
Sasa wametaka kwa shehe, wakatoa ndani.
Wakapeleka kwa mpaka kwa shehe, sio nataka shehe. We baba tuli, kaka tulia. Tunakupiga sasa uwe shehe, maana yake aongoze ibada. Wako hapa anacheka, mzee kapigwa madea mandili. Sio nataka kubadilisha wewe shehe. Huyo anamcheka, ametaka mwenyewe.
ये GPS watch है,
Shika na hii hapa saa vaa. Tunapokwenda pote sisi tutakujua kwa sehemu gani.
मुझे पता चल जाएगा।
Maana amesema amefunga GPS. Wanacheza maji, anamcheka.
कवि चलें, हमें 6 चलना है।
Kabi.
जी, मैं भाई से बोलकर आती हूँ।
Sasa wakati wako hapa hawa wana mapenzi yale ya chini chini. Kila mmoja anamvizia mwenzake anampenda.
क्या करने का इरादा है?
Ni kitu gani ambacho kwa nao unaangalia?
Engineer साहब
Wewe sio unasema nataka engineer.
नौकरी ढूंढ
Tangu lini engineer huyo? Wewe siku zote anaanza engineer lakini yavi. Ina maana afanywa kama KJ. Mama kamtuliza. Kaambia usiwe na hasira. Ni vitu vya kawaida. Kaka mtu hali haipendi.
गलत मत समझना भैया,
Kuna sehemu nataka kwenda kaka kidogo.
मेरे ससुराल वालों।
Nimekuja kuaga mara moja.
ठीक है, तुम जाओ।
Basi sasa hamna shida, unaweza kwenda. Ndugu yake anadharaulika. Anaambiwa amesomea masuala ya engineer, lakini hana kazi mpaka sasa.
हमारी माँ बहुत
Alichoamua ni kumchukua na kumpeleka katika hoteli.
कुछ करना है।
Manake katika nini? Katika ofisi, kampuni.
8-10 हजार काम करने के लिए लोग यहाँ आ रहे हैं,
Anaambia hamna shida. Huyu tumemwajiri sisi, atafanya kazi hapa.
वो ढंग की नौकरी मिल नहीं रही है।
Na kampuni yetu inahitaji kijana ilikuwa.
उनके पास skills,
Na kama tunahitaji kijana tumepata huyu hapa.
कंपनियां हजारों में लोगों
Ina maana kwa wote tunaweza kupata manufaa makubwa.
इसकी क्वालिफिकेशन के लायक।
Na akili yake iko sawa na vyeti vyake viko vizuri. Kwa hiyo mzee hana shida yote huyu. Yeye kuna kazi anataka kwenda kuifanya. Tunakuja kwa mjomba. Huyu anashangaa mbona anamwaga pombe huyu?
तो बदल गए, अयप्पा पीने लगे,
Unafanya kitu gani mbona anamwaga? Anambia sikiliza, Mungu nisamee. Mimi sasa hivi bwana kusema kuacha pombe ni mtihani. Kavua vitu vyote ambavyo kwa vinasema kwamba ni shehe. Kavuta pombe mtume.
पाप है।
Unafanya kitu gani wewe?
जब माला दूध में है तो
Anakuambia mimi nakuwa shehe nani bwana, mimi siwezi kuwa hivyo. Piga wewe mma.
Chitra है, Chitra,
Chitra. Wewe Chitra unakwenda wapi wewe?
Chitra जाओ ना, मैं आपसे नहीं लगाऊंगा,
Chitra. Unakwenda wapi?
Chitra,
रुको तो
Chitra. Wewe unataka kumzuia kamzia mama.
मेरी बात तो सुनो,
Wewe mbona unakwenda mimi unaniacha peke yangu?
मैं मेरी बात सुनो तो।
Kamsukuma kwenye mlango wewe.
शराबी की बीवी कह रहे,
Nyamaza kimya, usinate mimi nibaki hapa.
मुझे कुछ भी चाहिए होता है तो
Unajua ni kitu gani ambacho unafanya? Huoni aibu?
Petticoat और नैपकिन के लिए भी तो।
Unatia aibu mpaka familia yako. Na wewe mwenyewe unajitia aibu mpaka na mimi mke wako. Naambia samani yangu iko wapi kama mimi mkeo? Unalewa kiasi kwamba mpaka unajisahau, unajua kama una mke. Pesa ukipata na kwenda kulewa, hujui kama mke anahitaji matumizi. Aliachwa peke yake, mimi alikimbia.
Chitra को जरा समझाओ ना बेटा,
Chitra ameondoka lakini mimi sijapenda.
मैं क्या समझाऊं कि मेरा भाई कल सुधर।
Najua mama. Kakaangu anafanya vitu hivi kwa maana yake. Maana yake anaendekeza sana pombe. Sasa natumaini hivi kugombana gombana hivi kuna siku atakuja kupendana.
मैं समय अगर तो वो बदल जाएगा।
Maana atakuja kupatana. Lakini sidhani kama kitu kama hicho, maana yake mama anasema hajapenda. Lakini ndio mtoto wake ndo anayepitia shida hiyo hapo. Tunakuja Chennai sasa kama kawaida kwa wazee wa mma. Sasa kuna mtu kapewa mzigo.
Powder का कीमत 3 का
Sasa hata upa mzigo ukaja kumpa mzigo mtu mgeni.
फंसेंगे तो नहीं।
Amesikiza mzigo mimi nakupa yeye, sijambua nikupe. Kwa hiyo kuwa makini sasa na hiyo kazi ukiuza, tuaminiane.
हमने जो दे घंटा कुछ नहीं होगा।
Ukija kufanya kitu chochote basi mimi nakujua wewe. Huyu kapewa mzigo mtu mwingine, kaja kumpa mtu mwingine. Sasa amemuona kwamba huyu amechukua mzigo wa wizi.
Switch off कर दिया। तुझे क्या लगा?
Umefanya kitu gani?
Colombian powder उड़ा
Sisi Colombia ndio kampuni yetu, ndio genge letu.
सिर्फ तूने।
Unakwenda kuchukulia mzigo, unakwenda unauiba, unakwenda kuuzia watu wengine. Jibu.
उसका नाम है पहले भी बात,
Huyo hawezi kuachwa huyo. Ameshafanya mambo kama haya.
वो SS mansion में रहता है।
Inaweza kuwa sababu mpaka polisi wakatushtukizia.
Powder लेकर आओ।
तुम लोगों की photo
Ambia jamani, mimi sijafanya kitu chochote. Ndio huyu ametupiga mpaka picha sisi.
हमारे नेटवर्क का पता कर।
Tunalijua kwa sababu kuona kwenda wewe, sisi tunakusoma. Maana yake alikuwa shashitukizia. Mzee sasa anawasili katika kazi ambayo kwa amepewa. Anaingia na ulinzi wote. Mimi napenda kumuita Faza. Katika sinema hii hapa ametumia Arjun. Na majina ya Arjun kule India unajua ni viboko. Yaani ukisikia Arjun tu ujue jamani mwamba.
Kama nilivyokuambia, sinema yetu mzuri imetoka mwaka 2024.
Chennai sir.
Bado ni sinema mma kabisa.
Cop in Chennai का हैशटैग आज trend कर, आपसे मिलने के लिए इंतजार कर रहे हैं sir.
Karibu katika mji wa Chennai. Serikali inakutegemea pamoja na wananchi wake wanakutegemea pia. Ambia sawa, hamna shida.
की माँ को दे दी है।
Wanakaribisha katika mji wa Chennai, mji ambao kumeshindikana kwa magaidi. Sasa nyumbani huku bado yeye yuko, huyu nani yuko na mama yake. Wanacheza game, wewe umenitukusa mimi.
Hello माँ के लाडले, आए 12 घंटे हो गए।
Halo Makilagle. Ndi wa hakika nikwambia kitu.
मेरे पास job
Chennai kuna baraka kubwa kweli kweli. Anasema Mungu amekujalia.
तब मैं मिलने आऊंगा।
अच्छा
Kwa hiyo kuna baraka yote na sisi.
हैं, उसमें भी नहीं आओगे?
Wewe ndio maana hutaki kutembea, lakini nachokwambia ni kitu kama hicho hapo.
सच से बोल रही तो मार डालूंगी।
Huyu anacheka, anaambia mzee kwamba Chennai kuna baraka, kuna baraka, kuna kila aina heri, maana yake imepambwa kabisa. Lakini za yake tunaijua mimi na wewe. Tunakuja Mansonio, Mason. Kuna watu wanapokea simu lakini hafla tunaambia kuna watu wanaanguka. Maana yake wamepoteza maisha. Na tena simu moja. Ni zaidi ya watu 100. Haijulikani kwa sababu gani. Emergency imetokea jamani, kuna vifo vimetokea. Polisi haraka amefika katika eneo la tukio. Wataka kuja kuangalia ni tukio gani ambalo kwa imetokea.
Everything is ready sir. This was
क्या हुआ है?
Mzee karibu, hii ndio sehemu ambapo imetokea tukio.
होकर गिर गए।
Chennai yuko jamaa kuingia tu.
नवीन नाम के लड़के,
Mtiti umeshaanza kubadilika. Maana yake amesema kazi hapo yeye. Na kazi amepoa, anataka kuja kuchunguza kuna mtu amejinyonga huko. Ni tayari kabisa. Huyu sio mtu asili. Walichofanya amekuja amemnyonga yeye. Wenzake kula ameuliwa. Sasa huyu amekaa hapa wanafukuzwa na polisi.
उसके रूममेट ने sir.
नाम?
Success बालू।
ये क्या नाम है?
Jina langu naitwa Balu.
बालू।
बालू बालू बुलाएंगे तो
Balu, wewe unafanya kazi gani? Ah, mimi ni mtu hapa hapa mitaani bani, maana yake anaweza kubuni vitu. Ah, kumbe.
दरवाजा खोल।
Basi fungua mlango.
उधर से बंद है
Ah, mzee, mimi siwezi kufungua mlango kuingia ndani. Wewe sikiza nikwambia, acha utani, fungua mlango.
कर सकता है, बाहर से खोल नहीं सकता।
Hamna kitu chochote, wewe fungua mlango, mimi si nipo.
Sir.
Mzee, fungua mlango.
खोल यार,
Fungua mlango mshenzi. Kafungua mlango.
बहुत पहुंची हुई चीज है, एक ही किक में खोल दिया।
Kumbe mpaka upe kamandi ndio ufungue mlango.
Sir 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 sir.
Sasa twende hivyo kikamandi kamandi. Wataka kuingia kabla yeye hamwezi na msi kuingia hapa.
Okay sir.
Huyu amekuja kufanya upelelezi. Maana kesi amesema hapo yeye. Sasa nataka kufanya upelelezi.
Success Balu,
Mr. Balu.
ये दोस्त एक ही लड़की से प्यार करते थे
Kwa hiyo nataka kuniambia hapana mtu ambaye kuwepo karibu hapa aliona tukio.
क्या था?
Sir
तेरी जात वाली लड़की बस
Sasa sikiza nikwambia yote atatusaidia wewe.
कुछ भी नहीं है sir,
Lakini inaonekana kama unajua kitu mzee, mimi sijui kitu.
मारा क्यों?
Sasa mtu ifike kunyongwa hapa wewe usijue kitu.
वही आया हूँ sir.
Ndio mzee, mimi nakwambia kweli.
तू ऐसे नहीं मानेगा।
Tutajua tu.
जैसे तूने बॉडी को लटकाया था वैसे ही उतार दे।
हे भगवान, मुझ पर रहम कीजिए, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे छोड़ दीजिए
Nitakutafuta. Anasema inawezekana ndio ulifanya tukio. Ambie Mungu nisaidie, huyu anasikiliza mimi sijafanya tukio. Huyu aliuziwa mzigo.
Sir.
बच।
Matokeo yake watu wamekuja wamemnyonga.
Ambulance
Anamwambia mwenzake kwamba mzigo mimi nimekuibia, nimekuja kuiuzia wewe tu.
नहीं लगता
Sasa ukija ukiatumbua kutakwenda na mma.
ये हो सकता है।
Kachukua simu yake, katoa fingerprint. Lakini baada ya kutoa kaona nembo.
Drug addicts का टैटू है, इसके ध्यान भी है।
Kaambia sikiza nikwambie, huyu tumeona tattoo huyu.
यहां पर कोई,
Anambia kuanzia hapa tushapata kitu.
जरा चेक करो कहीं किसी ने कोई ड्रग्स तो नहीं।
Ngoja tucheki sasa jinsi ambavyo imekuwa. Na kwambie kabisa wapate kucheki kabisa maana kujua. Watu huko wanataka kujua mwenzao kafa kwa sababu gani?
Ambulance भैया, सर बुला रहे हैं।
Brother, नवीन को मैंने अपनी बाइक दी थी, अगर वो पुलिस के हाथ लग गई तो।
Huyu sasa kaona picha. Huyu si alikuwa anatuma picha. Mzee, njoo huku kuna tukio jingine limetokea. Kuna mtu kachomwa moto.
Narcotics से सोफिया को बुला।
Aya, mpigie simu Sofia aje atuchunguzie. Kapigiwa simu Sofia aje achunguze.
Purest form sir.
Tumepata spam hizi hapa.
ये जलने की बेहोश।
Tunataka kwenda kufanyia uchunguzi. Maana yake tukio ambalo limetokea hapa.
माँ कैसी है?
पूछ रही थी नौकरी ठीक है, शादी कब करनी है?
Bado nazidi kuendelea kufanya uchunguzi unaomisha kichwa.
इतना देख लो।
Huyu kaona helmet.
आपको भी ट्राई करनी थी।
Kugusa hivi kuna kitu kama amekiona. Alipangalia uzuri kaona kama kuna kitu kina kimo ndani ya hii helmet.
Drug residues, gravy.
Mbona kama mna kitu hapa? Kufungua hivi kaona pesa.
Success Balu,
Success Balu.
नवीन, helmet इधर है।
Mzee, kwa hiyo nataka kuniambia hii pesa kwenye helmet wewe hujaiona?
Bike bike
Sema sema sema.
एक लड़का
तो
Sema mpuzi mkubwa. Katikatisiwa kamati kazimia. Kakamatwa. Ehe.
जिसे तू जानता तक,
Wewe unajua kitu mpaka sasa unatuficha.
Mate नवीन की bike.
Hujataka kusema unajua kitu.
अगर पुलिस के हाथ bike
Mzee, mimi niko mbele na hapa pana polisi.
देंगे
Siwezi kutishia amani, siwezi kufanya kitu chochote.
इसलिए मैं
Maana mimi kama najua kitu ningesema.
ओ
Oh, kumbe anasema kwamba hapo na polisi hajui kitu chochote. Kapiga.
जो बाइक को
Wewe una akili bado unatuzingua sisi wewe.
उसका है
Unajua kitu sema.
यार
Umesikia?
Sketch Sophia
Sofia, hebu sogea karibu.
का नंबर बता।
Taja namba ya simu yako.
7742
Manake anataka utoe loki. Kuna kitu kachunguza akaona pikipiki pale kwenye simu. Hata kuangalia hizo pikipiki zinapatikana sehemu gani?
कुछ खास।
बता।
हाँ
Anasema kuna kampuni ambayo kwa pikipiki zinashusha.
Shashi जो बाइक लेकर गया था उसका नाम अशोक
Ambia sasa nikwambie, sisi tushaona pikipiki hii hapa.
Swami.
Yes sir.
Helmet में जो slip,
Kwa hiyo tunachukua elementi tufuatilie kwa undani pikipiki zinapatikana sehemu gani na mtu ambaye kwa anaongoza usafara ni nani.
Okay sir.
Sasa watu maelekezo baada ya kubana sana.
हाँ सर, ये bike
Na wanazidi kuchunguza, ambaye umeona pikipiki?
लेकिन इस
Anasema mzee, hizo ni hiyo pikipiki inakuwa nyingi. Maana kwa kila siku sisi tunaona mpya mpya. Na ni watu wa madoni na anasimulia tukio lilivyokuwa. Sasa alikuja hapa sura yenyewe zimekomaa. Sura unaziona pikipiki yenyewe hizo. Ina maana zikishafanya matukio zinakuwa zinauliwa.
हमने इसको जलाकर सुसाइड कर Bike खरीदी थी, मैं उसे लेकर आ
Ambaye tunakwambia huyu ametuuza huyu. Ametuuza kwa askari huyu, mimi nakwambia 100%.
गया chief.
मुझे ये सुसाइड नहीं लगता।
भाई भाई
Bye bye, nisamehe.
भाई।
Anaomba ametoa siri huyu. Na akitoa siri kwa tatizo.
जो बाइक लेके गया है ये उसका
Sasa kashapatikana mtu ambaye kwa anaongoza genge.
Wing से कांटेक्ट करके चेक करो कि आधार और
Ambia kama tushampata basi tucheki cheki katika control zote maana tupate kujua kwa sahihi.
OLX पर किसी को बेच दिया है
Mzee, nimejaribu kuchunguza lakini bado sijapata majibu.
और चोरी के उस नंबर से किसी ने खरीदे हैं sir.
Ina maana inasadikika ni wizi. Wanaibia watu mitaani baadaye pikipiki zao inasadikika kwamba ndo wanazibadilisha.
Amit,
सूंघ लिया है।
Ambia mzee, kuna mtu ametoa siri.
खेल हमने खेला था, उसके रूल्स इसने तोड़े हैं।
शैतान के गुलाम कभी धोखेबाजों को माफ नहीं।
Anasema shetani Bulamu siku zote katika genge lake mtu akienda kinyume na yeye anahitaji adhabu ya kifo.
rules.
इसे लटका दो।
Umekwenda kinyume na tunavyotaka sisi. Kilichomkuta akamtia kamba. Baadaye akamseti pale, akamkatia. Akaanguka chini. Ndio tukio linatokea hii mpaka kufika mtu kuchomwa moto. Kumbe ilikuwa hivi. Baada hapo alimwaga mafuta wakantia moto. Tunakuja gundua kumbe alichomwa moto akiwa mzima.
Sir, आधार और face tagger में उसकी डिटेल्स नहीं है sir.
Mzee tayari kishafanya vile ambavyo kwa ananiambia.
जिस नवीन ने
Sasa alikuwa anasema ambao kwa zinauzwa almasi, manale ni wizi anaiba almasi.
हर दुकान के चेहरे,
Akaambia unajua hizi namba? Na unajua mshezi, mimi sijui.
Sir वो
Mzee mimi sijui, lakini mzee mimi hawa naona anakuja kuja tu.
मैं उसे half.
Na siwajui na akija anabadilisha pikipiki.
वो नवीन तो chain snatching में आरोपी है।
Mzee tumekwenda kule tumechunguza, inasadikika wanaiba maalmasi. Manake wanafanya uchunguzi, manake wanaiba kila kitu.
दोनों क्राइम किसी एक ही गैंग ने किया हुआ है।
Basi sasa hamna shida. Ni wizi.
Christiana को
Yaani inaonekana ni wizi ambao kwa ni wa kimataifa.
Yes sir.
Kandaswamy commissioner
Yes sir.
Ambia sikiza nikwambie, wewe mpe kamishna taarifa na wewe wale ambia tuchekie hizi pikipiki zimekaaje na ziko vipi.
शैतान के गुलाम अगर rules
Shetani Blamu siku zote yuko pamoja, hayuko pamoja na mtu ambaye kwa atamsaliti.
से खेलना।
Kwa hiyo kitokea mtu kumsaliti mtu adhabu yake ni kifo.
Go.
Sasa ni muda wa kuondoka, kuna kazi wamepewa. Kazi nyingine ya kutaka kwenda kumaliza mtu. Sasa vijana ametoka barabarani huko, kama kazi yao ni kuiba tu, kuchinja, ulichonacho wote wanachukua. I say inauma kweli kweli. Kavuta we kabisa na uguso. Niache niache. Akuachie nani pusi nini? Huyu anatembea kimajudo judo. Kaibiwa. Cheni ya ndoa hiyo. Wengine ndio hivyo anasalimika. Wewe niache niache. Akuache nani pusi wewe? Wanaiba tu. Sasa uka na rekodi. Huyu kana na rekodi huyu. Kapiga ringi. Mpuzi mkubwa na rekodi vingine sio kurekodi. Kapchizama amemuona hawa. Kajua atakuja niletea shoni kabilisha. Kavuta pikipiki kaondoka. Wewe.
में शहर का सारा crime data आ जाएगा।
Good, आओ बैठो।
सर, कुछ देर पहले 45 जगहों पर snatching case report हुए हैं, पर एक का भी CCTV footage नहीं मिला।
Mzazi anaweza kuwa na wasiwasi, maana hizi pikipiki sio mmoja, ni zaidi ya 100.
जानते हैं क्या ALX
Basi usiwe na wasiwasi, nitachunguza swala mpaka nijue linafikiaje.
इन सब के तार आपस में जुड़े।
Kuna mtu ambaye kuwa anaongoza mtandao, hatujajua bado ni nani.
Arjun, city crime data आ गया।
जरा चेक करके बताना।
Hebu wapigie makao makuu acheki. Naye namwambia kwanza acheki.
कभी report
Wanazicheki pikipiki ambazo kuwa zimetumika zimefeli mpaka sasa zifanyiki tena.
1 को 16 फरवरी को 56
Anazitoa anasema hizi pikipiki ambazo kuwa zimekwenda hapa ni nyingi. Manake matukio ambayo kwa ametokea hizi pikipiki kufanyia masuala wizi.
एक या दो बार होता है।
Zimefanya kazi sehemu mbalimbali.
Chain snatch.
Dubai, Chennai, sehemu tofauti tofauti, na zikishifanya matukio anasema manake zinakuja zinatupwa. Na tumeona kule, na hao wakishaiba kazi wanakuja wanapeleka kwa bosi, bosi anazikusanya almasi, anakuja anazitengeneza kwa ubora hali ya juu, ikisha anauzia watu wenye pesa zao. Blamu shetani huyo ndio ambaye kwa anaongoza mtandao. Na kule polisi wanazidi kuhangaika, wanataka kujua ni mtandao gani.
दिन भी chain snatching हुई है उसे black day कहेंगे।
Kwa hiyo nataka uniambie, ina maana hizi pikipiki zote ambazo kwa wanatumia wanaziblock.
Black Cases हैं,
Maana yake wakishanunua wakishasajili, maana yake wanaziblock. Pikipiki nyingi sana ambazo kwa zimeblokiwa. Namba zake tunaziona hapo. Ni sawa sana pikipiki kama 130,000.
Arjun,
Ni sawa sana pikipiki 13,000.
100 drug cases record
Na pikipiki hizo ambazo kwa alifanya matukio.
Murder cases भी 1000 cases.
Wewe sasa unajua mimi nashangaa. Pikipiki zote hizi 330, 130.
involved है।
Ya, no, so 130.
R7 R2
Yes, this is Sophia from narcotics.
Jagan
Pikipiki 1300. Ambia Sofia mimi napiga simu. Alipa kazi ya kucheki. Anataka pikipiki ambazo kwa zimefanywa usajili. Wajue pikipiki 1030 ni pikipiki kubwa sana.
किसका पूछ रही हैं?
लेकिन जिन लोगों ने
1300 sio 30.
और
Ambia mzee, lakini hizo pikipiki sasa ziko kwenye usajili.
लेकिन Cases हुए
Wakashangaa. Sasa nashangaa pikipiki yenyewe ziko kwenye usajili.
पैसों के लिए लोग।
Ambia basi ishaanza kuwa na wasiwasi hapa.
Sophia, तुम ALX office
Sofia, hebu mpigie mtu mwingine tupate kujua.
Black day के आसपास किसी ने
Bila shaka hapa kuna mchezo unaendelea.
या
Inawezekana kuna matukio hapa sisi hatuyajui.
ALX Madam check करके बताती हूँ।
Yes. Ndiyo madam, niambie. Wanifahamisha kitu kwamba achekezi pikipiki.
How come madam? आप बिल्कुल हैं।
Ndiyo madam.
आपके बताए गए सभी डेट्स पर से
Asema ni kampuni kubwa ambayo kanihusisha masuala ya kutengenezaji pikipiki.
हर black एक ही number
Lakini sasa cha ajabu, pikipiki ambazo kuwa zinatengenezwa hapa ni pikipiki ambazo kuwa hazipo kwenye serikali, wala namba zake zimefeli, maana yake zikishafanya kazi zimekufa.
5 साल में नहीं आ रहा।
Huyu kaanza kufikiria, kaona matukio ambayo kuwa ameyaona na bidhaa ambazo kuwa zinaibiwa, kajumlisha kajua 100%.
what अगर ये
Asema nishaanza kupata majibu. Kuna pikipiki zinachukuliwa na zinachukuliwa, kuna sehemu zinawekwa, bado hatujajua ni sehemu gani.
खतरनाक होगा। My intuition says this could be something big.
Anasema kwa sasa ngoja tuende makao makuu tukatoe ripoti, utajua tu.
इतनी जल्दी इन्वेस्टिगेशन को सॉल्व करते मैंने नहीं देखा। आधा केस तो तुमने मैंशन से कमिश्नर ऑफिस तक आने में सॉल्व कर दिया।
Sir, आपको conference hall में बुलाया है।
Mzee, kuna kikao inahitajika.
इतने कॉन्फिडेंटली कैसे कह सकते हो कि ये 6000 क्राइम्स एक ही गैंग ने किए हैं?
Sir, कल रात को एक लड़के ने ड्रग्स कर आत्महत्या कर
Anasema tumegundua kitu kwenye helmeti, tumegundua kuna pesa.
हमें गिरवी में यह पता चला कि वो इस्तेमाल किया गया।
Tumejaribu kuchunguza hizi pesa inasadikika au kuna kazi wanaifanya, manake wanaiba.
ALX की पूरी
Tumejaribu kuchunguza hizi pikipiki, kampuni ambayo inafanya kazi, tumegundua ni pikipiki nyingi sana.
चोरी खरीदे गए हैं।
Total tumepata pikipiki kama 619 ambazo kuwa zimefanya kazi kinyume na sheria.
इन snatching, murder, इनकी तादाद बढ़ने के चांसेस हैं sir.
Ina maana serikali mpaka tukio nao halifahamu.
लूटने वाला मर्डर नहीं कर सकता है,
Anasema ina maana sasa mimi unajua mimi naweza kuwa na wasiwasi.
Crime है, बहुत छोटा क्राइम है।
Huyu anaongea kitu gani?
Chain
Amesema ameona kitu lakini hajana uhakika. Ambia mzee, nihakikishie hii kazi mimi nitaifanya.
औरत के गले में जो चेन है वो उनकी
Kuna kazi, kuna kampuni, kuna pikipiki ambayo wanatoa katika kampuni za China hao.
चलते वक्त जो और गरीब लोग हैं
Manake ni kampuni ambayo kwa inaendesha hii biashara.
बच्चों की फीस भरने के
Anaambia mimi nimechunguza na nitaendelea kuchunguza, nikipata majibu zaidi nitakwambia, lakini ni kampuni ambayo kwa tunaweza kuwa na wasiwasi nazo.
यही गहने सिर्फ शौक नहीं, ख्वाहिश है।
Manake wanaanza kuwa na hizi pikipiki, wanaanza kuwa na wasiwasi na hizi pikipiki ambazo kuwa zinafanya hivi.
यही बात समझा रहा था, कोई समझ।
Basi tuchunguzie, utuhakikishie tupate kujua.
chain लूट Gang क्यों करेगा?
Ambia mzee, mimi sina wasiwasi naye huyo.
Sir, आज ही 45 जगहों पर 400 तोला सोना लूटा है, जिसकी कीमत है 1.25 करोड़।
Anachunguza tu. Msiwaze. Ah, okay.
अगर उसका आधा ही पकड़ ले तो भी बनते हैं 65 Lakh.
Okay.
पिछले 5
Anasema anafanya hivi na anaibia watu mitaani lengo la kupata pesa.
Lakh.
Ina maana matukio yote ambayo kwa tukia mtaani ambayo kwa anafanyika, hawa ndio ambao kwa anasadikia na wanaiongoza.
हमारी बैंकों में
Na alitoa wazo moja zuri sana tu. Kufikia hapa, yani stage ambayo kwa imefikia hapa, askari wenyewe alikubali.
OLX पर बाइक खरीद के
Basi tuchunguzie ili tuone kwa undani, tupate kujua, kwa maana ulipofikia ni stage moja kubwa mzuri.
कल या
Ila sasa hatuwezi kukuamini 100%.
Murder.
Kumbuka hawa ni wanoko hawa, na penye wanoko siku zote lazima patikane watu ambao kuwa wanaweza kurudisha maendeleo nyuma.
अब बोलो जरा। बन रहे थे।
Christiana.
Yes sir. Team alert.
Christiana,
ठीक है sir, police station में कांटेक्ट करके पता करो कि
tumejaribu kufanya kila kitu na bado tunachunguza katika kila conductor, maanake kila sehemu wanataka kuzichunguza hizi pikipiki.
ज्यादा ही होशियार बन रहा है।
बाइक रेस का चैंपियन है जिसे सीएम ने डायरेक्टली अपॉइंट किया था। भाई
Wanashangaa, anasema ina maana hakika ndio hawa ni wanoko, wanaona bila shaka wanaanza kushitukiziwa, na huku polisi wanazidi kuumiza kichwa, wanaongea tu, kila mmoja anaongea anavyojua yeye.
control रखना पड़ेगा। अपना एक आदमी।
Wanajadili mpaka kieleweke, wanasubiria simu, wametoka baadaye wamerudia tena.
है।
Mzee, tumepata model kweli.
क्या कहा था सर मैंने?
Basi hamna shida, asema kijana, inawezekana uko sawa, lakini wao wamesema hajazitambua.
तक नहीं
Manake amesema model sawa, ila pikipiki hajazitambua, manake hazina GPS.
पक्का हो। अगर हुआ तो
Ambia mimi nakuhakikishia tu, iko siku nitakuja zijua. Na kweli pikipiki hizi hapa, wale hawamwamini, lakini jamaa anaweza kuwa 100%. Kuna zona piga simu, kwa hapo wewe? Katoka nje, wasio pikipiki wamemuona. Saa ngapi ashaanza kumchinja? Mzee wa juzi katoka ndani anazungumza uzuri na simu, kilichokuja kuta ni mauaji. Polisi bado wanaumiza kichwa.
Alert.
Taarifa imebadilika.
जान बच जाती।
Niwaambia 100% mimi naanza kuwa na mashaka.
अगर मेरा सोच
Lakini nyinyi hamkuniamini.
राज्य के इतिहास में यही
Lazima nichunguze swala na nilicheki kwa ndani kwa ulivyo. Nachoomba ni ruhusa yako mheshimiwa. Maana hata kufanya kazi hasa kwa undani. Aliwaambia mara kwanza kaona hizo pikipiki zimetafutwa kwenye internet, hazijaonekana GPS, maana yake hajajua. Tunakuja sasa upande wa pili kwa mzee mzima Bulamu Shetani. Huyu ndio mtandao wake. Ukisikia tu Bulamu Shetani, ujue ni shetani hasa. Nembo si unaiona hiyo? Nembo ya mashetani. Ya mwenyewe shetani na kisha anajiita Bulamu Shetani. Maana yake anaabudia shetani. Anapiga goti mbele ya shetani. Maana yake anaabudia shetani. Kaskani anataka kuzungumza na kikundi.
Arjun Chennai का हमारे case
Arjuni. Arjuni inasadikika ameanza kugundua pikipiki. Maana yake anapewa taarifa.
कौन है वो?
Basi hamna shida, hiyo nitalishughulikia.
Arjun, तुम ही डील करोगे।
Arjun, Basi dili lako ni zuri. Tafuta model tupate kujua na kazi tunakufunguzia kibali, manake kazi iendelee.
Control room शहर में जो 4 लाख
Ambia unajua umefanya kazi moja mzuri kweli kweli.
से हम monitor Hackers भी
Hatukutegemea maana tumefeli sana. Ulipokuja umetusaidia kiasi kwamba tumepiga hatua ndefu kweli kweli.
लेकिन अब हमें करना क्या है?
Bike gang.
Usio na wasiwasi, kazi itakwenda kuisha tu.
मत करो।
Usiwaze, nitakutafuta.
Bike gang को ढूंढने के बजाय उनको ढूंढो जिनकी बदौलत Bike gang चलती है।
Bado niko na nafsi au sio? Hapana amani kabisa, nitakutafutia.
Reverse process.
Ah, okay. Anasema nataka mcheki, mchunguze kwa kweli, nahitaji process.
उन सब की एक लिस्ट तैयार
Wewe nitakupangia nafasi. Twende katika ambao kwa anakaa wanafunzi na wewe utatembea katika sehemu za barabarani.
करने वाले college करो।
Manake kila mmoja amempa majukumu yake ili wapate kuchunguza.
मैं पूरे detail
क्या ट्राई करना चाहते हो?
Black days पर जितने भी कत्ल हुए उनके सारे अक्यूज ने सरेंडर कर दिया था ना?
हाँ तो
तो
Bigistani katumia picha mtu ambaye kuwa ameigundua pikipiki zake na kaangalia familia yake jinsi ilivyo.
और बोलो इसे फॉलो करें।
Asema ndio picha yake huyu, na ashajua familia yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo ana wasiwasi. Anajua dili vipi na familia yake. Tunakuja wazee wa kuchomea vyuma huku. Kuna pikipiki zimeingia na kuna jengo ambalo kwa analiangalia. Na kati ya vijana ambao kwa ni ndugu yake, mmoja wapo ni huyu hapa, kwa maana washamuona.
ही तो है, दे दो ना बेटा।
नहीं माँ, अगर मैं recommend तो वो लोग उम्मीद रखेंगे।
Ni kitu gani mwanangu ambacho unafikiria? Ambia hamna mama. Ilikuwa nafikiria baadhi ya vitu tu. Kazi zimezidi.
छिन जाएगा।
Maanake anafuatia kesi moja kubwa kweli kweli.
सही कह रहा।
Kesi ya ugaidi.
आशु, बुरा मत मानना, कल
Ashoki, ni muda wa kulala kana mama. Happy birthday to you. Leo ilikuwa kuna mtu anatimiza miaka kadhaa ya happy birthday yake, na mbaya zaidi ni yule mpenzi ambaye kwa huyu anampenda. Baadaye akapata muda, sio ni mapenzi hawa. Ni wapenzi.
Wow
Wao wamemletea zawadi.
थी thank
Ngoja sikutegemea kama letea zawadi, asante.
Cake.
Basi naye kula zawadi nimekuletea.
तुम भी ना।
Wewe unataka kitu gani wewe? Ah, wamefumwa. Mjomba kawaona mapenzi hayafichiki. Na si mmoja, zaidi ya watatu.
हम वो
Mzee,
एक दूसरे से प्यार करते हैं।
hii process imeanza muda mrefu, mimi kusema kweli nampenda.
तय तो हिम्मत से बोल।
Sasa mbona hujasema?
और तुम
Atum.
भी है तब भी
Hatutaki kusikia kitu chochote.
क्यों uncle?
Ndugu yako ana tabia mbovu.
कैसे कर सकता हूँ?
Hazifai kabisa.
इसे जल्द ही नौकरी मिली तो मैं लूं।
Ambia kwa sababu gani? Sio ni vijana hawa? Hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Sasa chapenda tuozeshe.
मुझे तमिलनाडु में सेटल लड़का चाहिए।
Katika kitu ambacho kwa mimi siwezi kukifanya kumwozesha mwanangu. Kwamba uko anafanya mambo ya kipuzi.
बड़ी बहू को तो घर पर छोटी की
Unachukua binti yetu unakaa naye pembeni.
समधन।
Una kwanza tukimpa binti yetu atalisha kitu gani?
अगर मेरे पति की नौकरी नहीं हो
Manake ni zarau, ni familia ambayo kwa inamdharau 100% ukijana.
इस लड़की और लड़कियां नहीं।
Kila afanyalo kwa kesi hilo.
सारी लड़कियां हैं लेकिन बेरोजगार।
Mko sahihi, lakini ni mpuzi. Hawezi kuchukua mtoto wa mtu akajikalia naye huko ambaye kwa anataka yeye.
आशु में 400
Huyo katoka kwa hasira Ashok. Ndio maana mimi nikamwambia ndio mambo yake ambayo kwa mimi namchukia.
भाई नहीं होता तो तुम 411।
Na usahau kukupa mwanangu mimi. Akia Mungu wa maneno yanaumiza kweli kweli. Yanaumiza kabisa. Kaka mtu anaona lakini anajua afanye kitu gani. Tunakuja sasa. Kuna shoka inapigwa huku. Kwa Madoni. Kuna mtu ameatimba leo.
Chennai में हमसे पाउडर लेकर बेचने लोग हैं, सभी को उठाकर यहाँ ले आया हूँ।
Chinai huko. Mzee amefanya, wamekwenda kinyume na kazi yako.
खरीदा।
Unajua bila shaka mimi mtu akienda kinyume na kazi yangu kinachofuata ni kifo.
तुम लोग ही किए थे ना,
Kwa sababu unajua mnaweza kunigeuka dakika sifuri kabisa.
तो
Kwa hiyo akaamua piga yote risasi. Zikapigwa risasi pembeni kwanza wewe. Mzee, mzee tusamee, mzee tusamee. Haturudi tena mzee tusamee, tunakuahidi. Kakamata shoka mrudi tena mshezi. Anapiga shoka. Huyu naye ni bosi wa Madoni.
Spares.
Ndio ambaye kwa naye anaongoza katika mtandao wa mashetani.
एक को क्यों छोड़ना है?
Sikiza nikwambie, sitaki kuwaona, hakikisheni mnamaliza wote.
What happens when somebody lay hand
Ni kitu gani ambacho kwa mpaka sasa kinaendelea na kinafanyika? Baadaye baada ya kufanya vile akachukua wakatupa ndani ya maji.
doesn't really, but is 1 ton worth 3,000 crores.
Wanasema wanataka kuingiza mzigo mkubwa sana.
Boom
Manake mzigo wa madawa kulevya. Na kweli mzigo unashushwa ndani ya maji. Ni mzigo mmoja mkubwa kweli kweli. Fanya fanya fanya. Mzigo unaingizwa kinyemera huo.
जल्दी करो,
Maana unaingizwa kimagendo.
जाओ, Fast fast.
Yote ni madawa kulevya hayo. Mzigo wenye nafasi kubwa sana.
Colombian gang 1 ton cocaine Chennai में लाने।
Sasa Colombia Gang anasema Colombia nimeingiza tena madawa ya kulevya. Maana yake kuna informer anayetoa taarifa.
मामला थोड़ा बड़ा है,
Sasa wewe unatuambia kila siku mzigo unaingia. Haya.
Hello,
वही Gang 3000 crore का पाउडर लेके आ रहे हैं, उसमें 10%
Halo? Ambia sikiza nikwambie, inaonekana kuna siri imevuja.
तो मुझे
Maana yake mzigo ambao kwa umeingizwa hapo unajulikana.
Okay शासन sir.
Basi hamna shida, ngoja nimpe Bigi Shetani taarifa. Shetani, kuna ujumbe unaingia. Maana yake kuna askari wanoko.
1 Crore का है, same route.
Kuna simu imetokea, ina maana mzigo ambao kwa umeingia ushajulikana. Na wewe alitafutwa Bigi Shetani mwenyewe. Bulamu Shetani anajiita Bigi, mimi napenda kumuita Bigi. Anapewa anaongoza mtandao hapa na kule naye kuna Doni. Sasa leo kaingia mtandaoni mwenyewe. Manake kaingia. Sasa leo anakuja hapa. Hatujajua kuna sababu gani, lakini kama kuna mbio sijui si mbio. Kazi sitaki kuendelea. Kasha pikipiki. Hii ndio tukio la mara ya kwanza tuliliona. Hatujajua sababu ilikuwaje, ndio kwanza sasa tunataka kujua sababu ilianzaje na imekuwaje. Huyu yuko anafanya mazoezi na hana wasiwasi hata mara moja. Maana picha mtu ambaye kwa anamsumbua kasharushiwa. Na hayuko peke yake, yuko na kikosi chake kazi. Kikosi cha wauaji. Nao pia anamsupport.
दिन में 1 ton powder आने वाला है।
Sikiza nikwambie, ili tukio limetufanyikana.
जब तक Arjun
Na kama ijulikana sasa sisi tuna deny huyu.
सारा में हमारे बाइकर्स भी नहीं जानते।
Sara, wewe sio na wasiwasi, mimi si unanijua? Kazi zote imeisha, mimi najua ni jinsi gani ya kucheza nao na jinsi gani ya kumalizana nao.
graffiti का
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, yeye kuvuja siri yetu, yeye kujua wale, wewe usiwe na wasiwasi.
हमारे network Police के
Mimi shangalia, wewe ni polisi mdogo sana ule.
कर भी लिया
Hawezi kutupeleka sababu anataka sisi. Wamekuja ngapi wameshindwa?
लग जाए ना,
Wewe niamini mimi, wala usiwe na wasiwasi.
Speed के आगे हमारा कुछ भी हो।
Tutafanya kitu maishani mwake atajuta huyu. Anapanga mipango mzima bila kujua. Polisi wanaumiza vichwa.
Super idea Arjun, carry on.
Idea ya Junior ambayo kwa amepata ni idea gani? Maanake Arjun anasema kuna idea amezipata. Kwa hiyo anachunguza idea yake na kweli na madhara ambayo kwa madawa kulevya yameonekana ni madawa ya kulevya hatari. Wanaona jinsi watu ambao kwa wanaathirika, vijana ambao kwa wanasabara madawa akifika kwao wanaovuta. Waza biashara ya unga hii ya walioni. Sasa walicholifanya wakaona hawa ni ambao kwa madawa kulevya yanafikia, na kama madawa kulevya yanafikia, wanajua ambao kwa wanawapa biashara na ambao kwa wananunua. Polisi wakaingia nao huko huko. Maana wamepata plani hapa, wamejua bila shaka kuna watu ambao kwa wanavuta madawa kulevya. Polisi walichofanya akaingia huko huko, wengine ni wanafunzi, lakini polisi walikuja wakakamata wote. Maana yake wana haki ya kujibu kwa kitu ambacho kwa wamekifanya. Baada yake wakakamata ni wingi sana, kiasi ya kwamba atia huruma na wote ni wanafunzi.
हे, खरीदते हो?
Hey,
Sir,
unaweza kuniambia nani ambaye kutuma?
नाम का एक वेबसाइट है, उसके एक रिकमेंड करके ऐड कर दिया। राग ब्राउजर यूज करके ऑर्डर करते हैं।
Anasema mzee, sisi hatujui.
जी
Kuna mtu anakuja anatutumia madawa kulevya na sisi tunatumia.
जो चाहिए Deliver कर देते हैं sir.
Kwa hiyo anayefanya sisi hatujui mpaka sasa.
Shashi,
sir, internet पे Saturn slate
Shashi anaambia mzee, anasema kwamba anatoa pesa tu, madawa manake analetewa, hajajua.
पर
Ina maana wote hapa tutafute njia nyingine ya kutafuta.
ये राग browser
Basi hamna shida. Sasa uchunguzi unaendelea, alimradi julikane imekuwaje, imeanzaje.
Foreign country कहते हैं sir.
Anambia sasa mimi nimepata akili nyingine.
Create करके बदलता रहता है, पाना मुश्किल है।
Unaonaje kama tutajipiga picha sisi tutatumia wale, inawezekana ikawa ni njia moja rahisi sana kuwapata. Manake tunaweza kuingia katika mtandaoni kwao.
हमने जिन लड़कों Drug order करवाते हैं, एक वाला deliver तो पकड़ा जाएगा।
Manake internet mtandaoni kwao. Ambia lakini ni idea nzuri. Mabiti sio hapo hapo. Na apige picha tupie mtandaoni.
Search करके
Wanaweza kuzisearch hizo picha na ikawa njia rahisi sana kuwakamata.
अगर delivery Alert हो जाएगा। मेरे पास
Basi sasa hamna shida hivyo. Mnaweza kutoa simu zenu mkapiga picha.
लता, contract killers की list.
Maana kwa sababu tupate njia ya kuwatrack. Maana yake yani wajue mtandao ulipo. Na sivyo tu wakaona madoni ambao kwa wanafanya biashara za haramu.
पैसा लेकर
Na akatizama ambao kwa anaweza kutizama hizi picha,
दो लोग
बाकी के दो लोग
asema wote hawa ni wao. Ina maana bila shaka wao watampata ambao kwa anataka. Wazirushe tu picha hizo hapo. Wenyewe wanajuana. Ndio kile ambao kumebakisha hiyo. Hakuna akili nyingine, maana apige picha hawa, wazirushe mtandaoni, ambia relax.
Relax हो गया ना, चलो हम एक गेम खेलते हैं, करते हैं,
Basi sasa hamna shida, pigani picha. Ili wazirushe mtandaoni, wale si wakiona watoto wazuri watapagawa.
Yes sir.
Okay sir.
Basi sasa mzee, hamna shida, tutapiga picha.
Selfie competition करवाते हैं, जीतता है।
Haya basi fanyeni hivyo mpige picha.
Really sir?
Haya hamna shida mzee, kapa nafasi wapige picha. Maana wazitupie mtandaoni. So unajua tena mwa. Ne hata mimi nakupenda DJ Sam. Hoseni nendo kazimikia kabisa.
भेज दिया sir.
Good.
Mzee tayari.
मैं जीत गई ना sir?
Ngoja tuzitupe mzee.
Sarangan,
sir.
Basi hamna shida.
इस दोनों retired contract killers
Sasa kila kwambie kila ambaye kwa atatazama picha lazima tumtraki.
बारी दे दो।
Maana yake wamjue sehemu ambayo kwa yupo. Na watu ambao kwa wametuma hapo ni wingi. Na watu watachizama hao. Yaani polisi wana akili, na ukipata sasa polisi kama huyu.
कैमरे का सिग्नल मिल रहा है, वो इस वक्त
Na kweli picha zimetumwa. Madoni wote wanaanza kuchizama. Kila ambaye kwa anafunua anamuona.
उसके बाद Sir.
Maana yake sio mistraki. Wanatafuta mtukutu. Gaidi kweli kweli. Na anaona wengine ambao kwa wanafanya biashara za haramu.
Retired criminal इसको forward कर।
Wote hao ndio. Ila sasa hao ni wadogo wadogo. Kuna wale wakubwa. Huyu katumia picha kaziona picha za mrembo. Huyu naye katizama picha kaziona picha za mrembo.
लेकिन उसने phone से app mail का इस्तेमाल नहीं किया,
Lakini unajua mimi nashangaa. Ina maana ni watu wengi sana ambao wanatumia mtandao.
पता नहीं चल पा रहा है।
Kila mmoja anatumia hizi picha na anazidi kufanya biashara. Mwaji si ilivyo hiyo. Yaani ukiwa mtoto mzuri au matajiri kuenjoy kwao ni kawaida.
Browsing history open करके सारी links check करो।
Angalia uzuri kwa kila ambaye kwa anacheki.
Sarangan जाइए उस ऐप को ओपन करिए।
Maana akataka kumjua. Hebu ngoja rudisha kidogo, rudisha kidogo. Kuna kitu amekifungua huyu. Maana yake kuna picha anataka kuituma.
अब ब्राउजर है sir.
Sasa wamekuja kugundua picha zimesambaa, mwisho wa siku zimefika kwa mtu anataka kutumia mtu.
Rag browser को यूज करके एक बहुत है।
Na wasiwasi 100%. Ikawa ndio huyu ambaye kwa tunamtafuta. Bigi Shetani mtandao wake unaitika. Maana kuna picha kuna nataka kurushiwa. Kaangalia kabofonya tu si shetani. Kaziona hizi picha akaona mbona picha za watoto wazuri.
Hack करो उसे।
Hebu ihaki haki.
उसको फॉलो करके पता करो।
Basi ngoja tu haki. Maana yake wameambiwa haki, wajue huyu mtu anapatikana sehemu gani. Wanamtizama sio kafunua picha. Kwa hiyo maana yuko online, yuko mtandaoni. Wanaskani sasa wajue yuko sehemu gani. Alimradi ajulikane.
Sir, got it. ये photos high court area में किसी नंबर पे भेजी गई हैं, वहां से साउकारपेट एरिया में एक नंबर पर गया है।
Mzee, kwa mujibu wa picha ambazo kwa zimesambaa na tumezituma, inaonekana picha kulenga sehemu moja.
साहूकार
Sasa tuma watu haraka wende huko huko.
left.
Maanake kuna sehemu ambayo kuonekana kwenye jengo moja kuna picha zimefika hapo.
Sir, दूसरे एरिया में forward
Niambia mzee, wakifanya masiara anaweza kutoka huyu.
लगातार जंप हो रहा है।
Maanake sehemu moja ambayo kwa picha ambayo inatembea. Sasa huko biza kicha na askari anauliza ni nani?
Come on
Ana askari sasa anambia kaboni jikazini kazini kabla hajajua. Maana itadoa magaidi wakija akijua ni tatizo. Na anazidi kumskani maanake wataka ajue alipo.
come on come on.
Wataka mkamate ambaye kwa anaendesha biashara hizi hasa ambaye kwa ni duku ambaye kwa anatengeneza internet. Wanamhaki washamjua sehemu ambayo kwa yupo.
close है sir.
Sasa wanafungua fungua. Kaja kuziona hizi picha katafanisha uzuri, kumbe ni askari wa polisi. Kaona bila shaka tunahakiwa. Kaona amechezwa mchezo. Kaangalia uzuri. Kazima upese tafuta kuzima. Wewe kimbia haraka hapo hapo, wewe kuna polisi wanakuja. Kimbia, tumeshajulikana sehemu ambapo kwa tupo. Huku imezimika manake wamefeli. Oh, tumefeli tena. Huyu kaambiwa kwamba ametrakiwa. Manake aondoke hapo. Kazima kila kitu sasa anataka kuondoka. Amejulikana sehemu yupo, atoka nje kuna askari. Kaangalia kushoto na kulia. Akajifanya kuchukua mtoto. Atoka naye kiulani, huwezi kumjua kwa mara moja. Polisi wako hapa anazunguka, lakini mtu wenyewe ndio yule ambaye kwa anapita hapo.
Location पर बहुत घर है, कुछ पता।
Mzee, tumekuja kwa tujaona kitu chochote.
बहुत एडवोकेट्स हैं सर, पकड़ में।
Ina maana misheni imekwenda kufeli. Bado mtu ambaye kwa amekuja amemkamata hajamuona.
Okay, good try, good try.
Basi tupigeni makofi kwa kujaribu.
Location भेजो,
Ila sasa hatujafeli, tuna plan B.
Check कर लो।
Cheki upande wa pili. Sasa kuna mjengo huyu jamaa baada ya kutoka pale akaamua kuripua moto.
उस लोग और उसी building
Maana bila shaka serikali washamjua jamaa anapita.
के सभी smart
Ambaye akizani kwambia sasa kama amekimbia, angalia nini kamera za barabarani. Maana yake tunaweza kumjua mtu ni nani. Na kweli kamera za barabarani zina rekodi.
Back back back.
Ambaye rudisha rudisha rudisha.
Sir चुकी है वो स्मार्टफोन में रिकॉर्ड हो।
Hebu mzoom kidogo mzee, tuangalie. Tunaanza kuwa na wasiwasi na huyu. Inawezekana ndio mgaidi.
गाड़ी बदल दी होगी।
Basi usio hamna shida, tunamfuatia huko huko. Yuko ndani ya gari. Na gari yenyewe ishahakiwa. Ina maana hapo popote anajulikana.
इतनी डिटेल से उसका स्केच बन।
Sasa sikiza nikwambie, huyu hatuwezi kumwacha huyu. Mfuatilie kwa ndani na sisi tunataka kwenda huko huko. Anamskani sasa. Anamfuatilia anakwenda sehemu gani? Bado atajulikana tu ni nani.
Police को जिस व्यक्ति पर bike gang का leader
Polisi imepata kubaini
जारी किया है
mtu ambaye kuwa inasadikika ni gaidi namba 1.
भी जानकारी Police से संपर्क।
Maana ambaye kuwa anaendesha hizi biashara. Jamaa anakuja anachizama huku ni yeye.
तुरंत सभी एजेंट्स को हमारे safe.
Upuuzi kweli kweli, polisi washanigundua mimi. Maana yake anateta.
पहले Internet पे फोटो भेजने से ही काम हो जाएगा और
Sasa anashangaa picha imefikaje kule?
किसी ACP
Maana yake yule kagundulikana.
मेरा anticipatory bail ready करो।
Wanaumiza kichwa, mtu ambaye kuwa nao ni mwenzao tayari kashagundulikana.
आते जा रहे हैं। कितने एजेंट हैं?
Ina maana kuna mtu amefanya tukio.
Shanta, तुम लोग भी उसने,
Ni nani ambaye kwa amefanya tukio? Kila mmoja analaumu mwenzake.
तुम भी।
Kwa hiyo mtaka kuniambia nyote hapa, hapana mmoja ambaye kuwa anasema amefanya tukio. Ambia mzee, vijana tunao hapo, kila mmoja anakataa. Wao wanajiuliza maswali. Picha kubwa imeonekana.
वकील, गांजा और हम सारे एक ही नट।
Ambia sina niwaambie. Kanuni na sheria zetu kama wameonekana, kinachofuata ni kifo.
तुम लोग मर्डर करने के लिए पैसे और
Manake kama akashajulikana unaweza kutuponza na sisi.
देता हूं। इधर है वो।
Kumbe mtandao wa madawa kulevya ni mkubwa. Kwa hiyo cha kufanya vipi ni kumua. Na bigi shetani anakuja. Au bulamu shetani.
Hao wamepanga mpango wa kutaka kumuua shetani. Lakini shetani wenyewe naye ana kikundi cha pikipiki.
तुमने कहा था हमने कभी आना नहीं पड़ेगा।
Huyu kajitenga. Sasa umeshajulikana, na kama umejulikana tatizo.
कभी पुलिस हमें पकड़ नहीं सकेगी।
Polisi wacha kujua, ina maana wote lazima sisi tukue.
Arjun ने हमारे नेटवर्क को हैक कर लिया है, हमें
Lakini huyu hajataka ajulikane.
मिली है।
ये हमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंसा देगा।
Hapana kumtetea, ina maana ishakuwa tatizo.
इसको ही खत्म कर दो।
Sasa mchijeni yule pale tayari. Maana kashajulikana polisi. Wataka kwenda kumua bigi shetani. Mara hafla kuna pikipiki zimepita. Wewe kazi imeanza we. Ana kikundi chake, sio mjinga bigi shetani au bulamu shetani. Bodaboda kama mia zimekuja. Na akija ujue ni kifo. Wao wamepanga kumua, sasa kuuliwa ni zamu yao. Baada ya dakika kadhaa tunakuja kuona ukumbi mweupe. Kimetoka kitu gani? Tunajiuliza maswali. Kila mmoja kakaa vyake, wajuzi. Unacheza za bodaboda. Kila mmoja mtu katumbuliwa vyake. Bulamu huyo na kikundi chake. Na watoto wamepiga magoti. Maana wanamwabudu shetani.
Chief, हम पहली बार देख रहे हैं।
Chief, tuko pamoja naye kwa kitu chote ambacho kitatokea.
आज हमें बेरोजगार, निकम्मा।
Tumeamua kujiunga wewe kwenye grupu lako. Maana yako wako pamoja na wewe, anasema ni chifu wao.
खाते थे और खाना भी शर्म।
Kwa mtu yote ambaye na tunahakikisha ambaye kwa ameona picha zako, tutahakikisha leo tunamaliza.
रिश्तेदारों ने इज्जत दी। इस नेटवर्क
Hatutaruhusu ukamatwe, hatutaruhusu ingie kwenye matatizo, sisi tupo.
हुआ।
आप ही ने हमें इस समाज में
Tunakutoa wasiwasi tu mzee, kazi tuachie sisi.
जगाई।
Tutaifanya wala usiwe na wasiwasi.
मौजूद है।
आपके लिए हम कुछ भी कर सकते,
Aishi maisha marefu bulamu shetani.
हम आपके गुलाम हैं,
Aishi maisha marefu bulamu shetani.
के गुलाम हैं हम।
Aishi maisha marefu bulamu shetani.
आज तक हम छुप कर काम करते आए हैं,
Yaani mumeongea kitu kimoja kizuri sana.
शैतान के गुलाम से युद्ध करते हैं।
Bulamu shetani siku zote lazima atambe. Kila ambaye kwa yuko pamoja na bulamu shetani anywe mikono juu. Maana yake wote wako pamoja na bulamu shetani.
आप रिश्तेदार के
Sasa kila ambaye kwa amesambaza hizi picha na amejua picha ziko wapi, kunisambaza mimi dunia mzima, lazima tuhakikishe tunammaliza.
कुछ भी चाहिए हम छीन हमारे वाले अर्जुन का
Hawezi kunisambaza mimi Arjun, lazima tuhakikishe tunammaliza.
काम है।
Maana yake nataka kumaliza mzee mzima anamuita Arjun.
Gang ATM van में स्मगल करके चेन्नई ला रहा है। यही समय मिला अर्जुन को इसमें घुसने का।
Arjun ndio inasadikika amegundua picha huyu.
मैं पता कर Arjun का
Anasema shit, huyu Arjun anataka kunipanda kichwani huyu.
कल उसे मैं
Lakini tutafanya kitu maishani mwake hata juta.
के बाद सब लोग
Lazima sasa kama ni mchezo ndio tutaka kwenda kuanza. Maana yake anasema kama game unataka kwenda kuanza ndio mapema. Sasa akaomba aongee na Arjun live. Mtandao wa shetani huo.
Hello,
Anashangaa mitandao imeingiliwa. Hello.
Trace the call,
Hebu rekodi, hebu mcheki. Maana yake anitafute. Mtandao umeingiliwa.
आप कौन है?
Nani wewe?
उसे पता है कि हम कौन है। फोन दे।
Tayari mzee, tulicheka kila kitu.
connect.
Correct.
Arjun here.
Arjun here.
हाँ बक, क्या बात
Ehe, unasemaje?
चोर
Ah, vizuri sana.
कोई अपने सामान को संभाल नहीं
Hivi unafikiri kupata picha yangu ndio umenipata mimi?
का भी हक नहीं है,
Hakuna kitu kama hicho, wewe unafikiria ujinga tu.
जो चाहिए वो छीन लेता है।
Kunipata mtu kama mimi ni vigumu sana.
के लिए होती है।
Ambia tulia tu.
नहीं, अच्छा आदमी बचाता है,
Najua unavyoongea unajistamba, unajisifu, lakini kwambia kitu.
लेकिन जीत
Kumbuka iko siku utaingia mikononi mwangu.
अच्छे की बातें हैं, इतिहास
Arjuni, hivyo hati unafikiri mimi unaweza kunikamata mimi?
हैं जिन्होंने जीता है।
Unajidai tena unajitamba mbele ya maandishi wa habari.
जीत अच्छाई की हो।
Basi sawa, wacha tuone. Mimi naye nani nitakamata mwenzake.
मेरा नहीं कर पाएगा तू।
Sasa nikwambie kitu.
मैं अपने नेटवर्क का पावर तुझ
Ndio kwanza game nataka kwenda kuanza.
मैं मुझे दो लड़कियों ना
Nataka nikuchezee mchezo mzuri tu. Maishani mwako utanisahau maishani mwako.
तो उन दोनों को खत्म कर दूंगा।
Sasa nikwambie kitu. Game ndio kwanza nataka kwenda kuanza kati ya mimi na wewe.
कल सिटी में मेरे bikers
Sasa tutizame katika game naye atakuwa kwa mshindi.
करेंगे। मैं भी देखता हूं तू कैसे
Tutizame kama umenipata mimi au ujinga ambao uko umeusambaza utakurudia wewe.
और तेरी
कल सुबह के बीचों बीच मैं वहां उस लड़की के हम है तो छू के दिखा।
Basi sawa, mimi nasubiria usiku ifike. Na utajua kama mimi ni nani. Lakini kwamba mimi lengo langu ni kukamata wewe.
बहुत पहले।
Na hujitishi kwa kitu chochote. Popote ambapo upo mimi nitaukamata.
Are you ready?
Are you ready? Bado kazi inaendelea, twende. Jamaa waambia game inaanza. Haya, siku nyingine yake tena hii hapa. Asubuhi yake mapema. Taarifa zimesambaa sasa, polisi wanaanza kufanya checking. Huyu amepata taarifa. Na yumo ndani huyu hapa. Na game anasema ndio kwa nataka kwenda kuanza. Na anachorwa. Na nimwambia tutizame kati ya mimi naye kama game inaanza.
Tutizame naye atakuwa mshindi. Polisi wamefanya, nakwambia wanachunguza, manake washajua mtu ambaye kwa anaendesha hizi biashara. Sasa kikosi cha Bulamu kimeingia kazini. Bulamu huko anagaa na mke wake, anataka kutoka na pikipiki. Manake polisi wanasema atakula naye, na kama ni game ndio kwa anataka kwenda kuanza. Jamaa kasha pikipiki. Na huyu naye kasha pikipiki. Wazaki pikipiki sasa ashatolewa. Kazi imeshaanza sasa, ameshaingia barabarani. Na polisi washajua.
शहर में सभी जगह पर पुलिस है, क्या करना है?
Ambaye mzee, kila sehemu polisi wamezunguka.
Bridge पर खड़े हैं,
Wanampa taarifa bosi wao.
Police है।
Manake kila sehemu kuna polisi wanacheki. Na wanajua bila shaka atapita njia hii hapa. Sasa kila gari ambayo kwa inapita hapa wako makini kweli kweli. Huyo kaambia mpenzi usiwe na wasiwasi. Manake ajikaze. Sasa kuna gari nakaiguliwa hapa. Ndogo mdogo mdogo kwenye gari mna mtu. Mzee mzima Bulamu shetani. Anapita hapa kimya kimya. Kufika mbele mlango unafunguliwa. Manake anataka kutoka. Katoka we. Polisi wamemwona. Mzee ametoka, mzee ametoka. Sasa katoa panga. Anataka kwenda kumaliza Arjun. Huyo anambia mzee ametoka. Wewe. Kamkosa, kampiga helmeti. Binti anakwenda. Kavuta panga sasa kumaliza binti kaona kifo. Kavuta bunduki kaipiga panga. Kamkosa. Kakimbia. Huyu kono sitaenda kufuata huko. Kazi imeanza, twende sasa. Mfukuzano usoni gemu. Sisi tuna hamu ya kuona gemu ambao kwa amesema. Sasa kazi chocho zote wanafukuzana. Tutajua nani kati ya game ambayo kwa ataibuka mshindi. Huyu anamfukuza naye. Sema huko anapita, anambia mimi nitakukamata tu. Huyu kaambia tuone kama utaweza kunikamata mimi. Sasa nakupa game tutizame katika mchezo atakayeshinda ni nani? Huyu kuna sehemu kaingia. Baadaye kuna sehemu katoka na huyu kapita mbio. Umeona mambo hayo? Polisi nao kwa nyuma anamfukuza. Wewe zuia, simama simama. Kasimame tu wewe. Uende kaa tu tizame. Ukisema simama. Bado anaye. Sema huko anapita yupo. Kufika mbele kazuiwa na polisi.
Gang leader पकड़ा गया है, सब लोगों को।
Ina maana kivyo wote wameshamkamata na hana njia yote. Huyu kachukua kwenye pikipiki na jamini. Naona kashuka kwenye pikipiki. Kavua kofia huku anacheka. Ha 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 ha.
Gang leader भाग कैसे गया?
Anacheka, ni upuzi gani ambao umefanya huu? Ambaye unajua ilikuwaje? Yule kumbe katika kuja hapa amekuja mbadilishana. Huyu kapita njia nyingine na huyu katoka, ina maana ukafuata njia nyingine. Jamaa yuko hapa alikuwa anatabasamu tu, anajua kashangia maboya. Yo! Jamaa yuko huku. Chennai sasa kashangia mji wa Chennai. Anakimbia, anajiona ameshinda. Kuna gari imefukuziwa huku. Haijulikani kwa sababu gani. Ndio kile kibutu ambacho kuwa tukiona sinema imeanza tujajua kwa sababu gani.
Amit, माल उठाया?
Ambia sikizangu, mko tayari? Tuko tayari mzee.
Arjun नहीं
Arjun lazima tuhakikishe tunamaliza.
वो किसी और इनको हमारे प्लान का
Arjun alifanya mtoto sana. Nimemfanyia mchezo mmoja mkubwa kweli kweli.
Protect करने में लगी है।
Kwenye maisha yake hawezi kunisahau. Hawa anacheka amesema kwamba Arjun amefanyia mchezo.
वैसे ही अर्जुन को उल्लू बना।
Ah, mzee Arjun ni mtoto, mimi nakubali plani zako. Wametoa bomu. Wataka na kuiteka gari hakikisha anaimaliza. Hajajua kwamba nao kama michezo amefanyiwa hivi hivi. Wameweka mchezo. Wameweka bomu. Huyu anafurahi, anaona kama mpata huyu. Jamani anakuja anavua kofia sasa. Kumbe mwingine imekuwaje, imeanzaje mpaka huyo kama mwingine? Tunadisua story. Kumbe wakati madawa inaingizwa pale kuna polisi ilikuwa anayaona. Ina maana ilikuwa kuna madawa anataka kutoka. Sasa alipoona ukapiga polisi simu. Na ni yule spy. Baada ya kufika pale polisi wakaja wakakamata. Maana yake walipokuja wakakamata, walijua bila shaka ndio gari ambayo kwa itachukua madawa kulevya. Kwa hiyo wakatoa madawa kulevya ile gari, baadaye wakaichukua wao.
Gang को एक ton drugs के साथ
Na wewe alimwambia sikiza nikwambie.
गाड़ी
With arms.
Huyu anaweza kutengeza dili hapa. Ina maana kama alikuwa panapangwa watu wawili.
Go.
Huyu alikuwa anatoka na huyu anatoka. Ina maana hapa tunakuja kuona kwamba kuna mtu mwingine alikuwa amepita njia nyingine. Polisi ilikuwa amemwona kama anapita njia hii hapa na ilikuwa hataki kuzungumza.
chief, क्या वो अर्जुन नहीं है?
Chifu Arjun ametufanyia mchezo. Unasema kitu gani? Ndio, Arjun bado anakufukuzia. Yes, mwamba huyo. Hajawahi kuniangusha jamaa ambaye Arjun bado anamfukuzia. Na ilikuwa anacheka kwa furaha. Sasa jamaa anakuja. Ijulikane kimoja tu. Kaambia sosi tarehe kaongeza speed. Ilikuwa na furaha anasema Arjun amefanyia mchezo. Kumbe Arjun mwenyewe anaenda na plani kama yeye.
Abort, abort, Arjun को
Aboti aboti aboti, Arjun anakuja amefanyia mchezo. Simama kwa sababu wewe. Wanakwenda kuzuia wewe.
Bomu limeripuka. Ina maana mara wote wamesema amewekewa mchezo. Gari kasimama mbele. Wale kama ni gari ambayo kuna madawa kulevya. Wanafurahia, amesema kama ameshinda. Tunapelekwa ndani sasa. Kuna mtoto wa kike ametulia, amepiga na miwani meusi, anasubiri bwana tu. Kwani anafuata kuolewa huyu? Kazi imeanza, twende. Wao kwa sitani, na maana ni wametengenezwa, wamechezwa deal na wao. Wamejikuta wajanja, kumbe kuna wajanja zaidi yao. Ishatoka mtoto wa kike safi kabisa. Aya, sijui kama anawahi kuolewa, anafaa kuolewa DJ Sam Khani. Sidhani. Kazi imeanza, twende. Bunduki yenyewe kaitupa. Anataka mkono tu, kama unaweza tuzipigeni. Njoo. Huyu kashikwa na hasira, ameona amecheza mchezo. Kachukua pikipiki kakimbia. Huku kazi inaendelea. Wanazidi kufukuzana mpaka julikane mshindi wa nani, mshindi nani. Twende twende, yani speed 180. Anamkaribia. Ameona kama amechezea mchezo, kumbe naye ameingia kwenye line zake. Kaingia njia ya kona. Ndio pale ambapo tumeona ile tukio. Kumbe sababu ya kuingia njia ya kona ilikuwa hii. Huyu anakuwa na speed huko kunakuja. Mpaka nikamate leo. Amwambia nitakukamata tu. Wamemtegea kama kwep. Kaanguka chini.
उसे हुक में फंसाओ।
Wakamtia kamba sasa. Wanamburuta, twende. Manake ilikuwa nao na hasira naye. Wanamburuta jamaa kafungwa kamba, haizi patua. Anajaribu kuwavuta lakini wapi, mbele kuna tanki. Piga tanki, wep. Risasi ikaanguka kule. Arjun amefanya kazi moja mzuri sana katika sinema. Anahitaji pongezi hasa. Manake ametumia akili ya hali ya juu. Anatafuta risasi, risasi haipo. Na wale wameshikanyaga. Mjomba anakuja. Kamkosa we. Wataka kumpiga tairi. Wataka kumuumiza.
जल्दी से ट्रक ला।
Jikaze, jikaze wewe.
उसको हमारा plan.
Mbona amechukua muda mrefu?
Go.
Ah, ondoka sasa. Maana amekwenda kubadilisha. Huku jamaa anazinguliwa hata kumalizwa. Kakwepa. Bado wanaye. Wazee wa pikipiki hao. Kisha mjomba kaingia. Anamtizama.
Go for the kill.
Ah, watu wote nataka mkae pembeni. Maana yake wamwache yeye. Anabinya mafuta sasa. Kuna mtu katuma kamalize kwanza. Jamaa kaona kifaa masela anaweza kulimaliza huyu. Pigwa moja. Wajuzi kabisa. Moja kabisa. Hajarudi tena. Twende. Bado tutakwenda kuona mingi ndani ya sinema hii hapa. Nilikwambia hajawahi kuniangusha. Kavuta na kapata nafasi ya kuchukua pistol. Sasa kakoki anakuja huyu. Kampiga risasi. Jamaa anafanyia huu. Maana yake hajui kitu ambacho kinaendelea. Na wasiwasi hawana. Kuwapiga risasi watu kama ni vigumu. Maana sehemu ambapo wanapita sehemu za hatarishi. Yeye naona kama anacheza naye mchezo. Jamaa kaona msinitanie, ngoja nijui. Na mimi kazi naiweza. Kavaa helmet naye. Kazi inataka kuna kuanza sasa, nafuata huko. Kachukua pikipiki. Tunakuja sasa. Na sisi tumo msio tu wazee. Tunapiga kazi mpaka za vijana. Kazi sasa kufukuzana kwenye msitu wa Colombia. Twende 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 mpaka ijulikane. Wanaruka lakini bado.
Free fly में मार दो।
Karuka wewe, free twende. Wanaachia free maana yake. Huyu kamkuta wewe msitu tunakwenda wapi? Karuka na karuka. Kapiga teki mpaka chini. Unasikika ukelele tu. Kaanguka na pikipiki yake. Bado nakimbia hawa. Karuka. Wanapokwenda naye wapo. Wamebakisha wawili sasa. Huyu karuka.
Unaambia nimo. Wamekutana tena. Wamesema sasa wanacheza game. Tutazame naye atakuwa mshindi wa game.
Divine fly में मार दो।
Kamkosa wewe. Kaona kamgonga. Kamsukuma mpaka chini. Kaanguka chini. Ilikuwa nataka kumpigia kamkosa kaangukae. Huyu bado anakuja. Huko huko tunakuja. Anakopita yeye yuko. Alimdai kujulikana kimoja tu. Bado na wewe. Wewe kamkosa. Njia yenyewe nakwambia hizo. Mwendo kasi wenyewe haupindi. Mimi nakwambia pikipiki kama hiyo kuti foleni. Ufike makamata pale useme kuna foleni. Hii ni kiruka tu hatua 10. Una kama ni magari ya makotea yanakuwa zaidi ya 100. Kamkosa naye kamkosa. Ina maana kuna mtu alompata mwenziwe. Bado kazi imeendelea, kaambia ngoja unijui. Kaongeza spidi kankatizia mbele. Tena kwa mguu mmoja anamuonesha jeuri. Anaambia kama nini na mimi hizi kazi naziweza. Huyu kamtizama, huyu anajiamini kitu gani? Kenda kapindisha. Sasa imekuwa face to face. Maana yake ameonana, so amecheza game. Tutizame shindwa nani na shinda nani. Drum, drum, drum. Kila mmoja anavuta mafuta. Huyu anatimua duvi na katimua divu. Katimua duvi, sasa kazi inakutana juu kwa juu. Huyu anakuja na anakuja. Wakakutana katikati kampa usu tu. Mpaka chini. Kaanguka na pikipiki yake. Jamaa kaenda kupindisha. Anakuja. Nikupige kulu. Sema nikupige kulu. Kachoka akakubali kama ameshindwa. Kavua helmet ndiye yule yule. Na jamaa naye kavua helmet na maana amemkamata leo. Ilikuwa na taba kweli kweli. Matokeo yake aingia kwenye mtego. Anamsikitikia kichwa, anaambia kwamba hii namba sio. Maana yake mbio zako zote imekuja umekamatwa. Jamaa anacheka.
शासन सर, के बारे में आप जो भी इंफॉर्मेशन मुझे देते हैं वो मैं जिस आदमी को भेजता हूँ वो पकड़ा गया,
Maana yake anajiamini. Kundi lake wamepata taarifa kwamba kuna information ambayo imetokea. Maana yake mtu wao kakamatwa.
इसलिए आप वहाँ जो कहता हूँ वो कीजिए।
Ina maana wanapeana location na humu ndani ya polisi. Tumegundua kuna watu ni wasaliti.
गलत है,
Unafikiri umeweza kunikamata mimi?
ये गलत है अर्जुन।
Alijuni kunikamata mimi unajitabisha.
तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी।
Unafikiri mimi mpumbavu kabisa? Unajua umepata bonge la bahati kunikamata mtu kama mimi?
मुझे जो चाहिए वो मैं छीन लेता हूं,
Kushangaa ukafikiria nimefanya kitu gani?
जीता हूं। कौन हो तुम लोग?
Nakuuliza.
नए नए कानून बनाते रहते
Unajifanya uko juu ya sheria, sio unakwenda sheria.
रहे।
Sheria zako huko utaona tu. Sasa ukaenda kupua simu. Kuna mpango umetengenezwa kule.
यही young leader है क्या?
Ambia kuna kitu gani? Alijifanya kama anaomba.
Sir
Muda wote ilikuwa anatia tu pressure hapa.
Operate कैसे करता है?
Ambia sikiza nikwambie, taja mwenzako.
वो तुम।
Ambia kwa mnashirikiana naye.
मुझे नहीं,
Kwa hivyo mimi sijui, lakini namba zake nazo.
जैसे बोलते हैं हम,
Kama utanipa simu mimi naweza kuzijua namba zake.
कौन है तुम्हारा gang leader?
Sasa nani huyo?
वो हमसे सिर्फ phone.
Nipeni simu sasa niwatajie namba umpigie.
Phone लगा,
Ya, shika simu. Akapiga simu. Uko wapi kaka?
मैंने काम कर दिया।
Nimekamatwa katika chuo polisi. Huyo anashangaa sauti ambayo kwa ipokeo ni sauti ya ndugu yake. Kachukua simu.
को लेकर आओ।
Mkamate ndugu yake huyo. Ina maana kuna mchezo umefanyika hapa. Huyu sasa amekamata huyu. Wameona kufanya mchezo naye ndugu yake mkamate. Imekuwaje? Polisi wamekwambia wamekwenda huko huko. Wamekwenda kumkamata. Twende twende twende. Cha ajabu anakuja anashangaa ndugu yake kweli. Anaofikiria ilikuwa ndio vile vile kakamatwa naye. Ina maana yuko pamoja na huyu. So alimwambia mtaji mwenzake. Kwa hiyo amemtaja. Jamaa anaambia alichoka kweli kweli. Baada ya kuwa ndugu yake amekamatwa. Ina maana anahusishwa na madawa ya kulevya. Sasa anacheka baada ya kuwa ndugu yake amekamatwa.
दुनिया को सलाह देता है पर सका
Ndio anashangaa, ndio dunia mzee hiyo. Unaona muamini wewe ndiye na usimwamini wewe siye.
से बाहर निकल,
Mzunguko wote kumbe na ndugu yako naye anahusika.
ना देना नहीं है।
Sasa la kwako lazima naye ndugu yako ajibike. Huyu alimwangalia huyu na huku anacheka. Anamwambia tena anamuonesha. Anamwambia kwamba mimi nitakuchezea mchezo. Maana yake yani ndio kwanza game inaanza. Alishikwa na hasira isa.
Huyu ameshikwa na hasira, ndugu yake amemsikiliza kesi, amekwambia uko pamoja na yeye. Imekuwaje? Imeanzaje? Mimi naye tunajiuliza maswali, lakini hatua ya pili tutakwenda kutupa majibu ya maswali yetu ambayo kwa tunajiuliza kwa muda mrefu. E bwana, mimi kufikia hapa niseme ndio mwisho wa sinema yetu kwa hatua yake ya kwanza. Tukaitizame hatua ya pili ikiwa inazidi kunguruma tena. Kumbuka ni sauti ya mzee mzima mtaalamu wanapata kumuita DJ Sam mitamboni tena, ikiwa inazidi kusababisha pande zote Tanzania. Hichi kitu unakipata kwa mtaalamu wetu mmoja huyu hapa anapata kumuita Hussein, anapatikana pale msikiti wa kwa Chogo. Ukifika unaipata kazi ya pasipokuwa na wasiwasi wote. Yuko na mtaalamu mmoja huyu hapa kumuita Isa, anapatikana kule Mtoni Mtongani, atuwakilisha vyema tu na kazi yake ni mzuri. Nsikusahau, usimkose Omitaini, usimkose na Chidi Wanaman. Namba za simu kumpata DJ Sam ni 0776 75 unaipata kazi hapa. Bwana, huyu akaambia ndugu yake, kanamwambia mpige mtu ambaye kwa anahusika na yeye. Ina maana kaja kumpigia simu ndugu yake. Tuangalie itakuwaje katika hatua yake ya pili.